Alikuwa kwa Mungu. Hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Huyo mwanzo.
Huna neno, huna mamlaka yoyote.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. And the word of God is not of any private interpretation.
Na neno la Mungu sio kwa ajili ya kutafsiri kwa akili zetu wenyewe.
Not a white religion, not a black religion.
Hakuna dini ya weupe au dini ya weusi au ya watu mtu yoyote.
But the word of God was by holy men that were moved by the Holy Ghost.
Neno la Mungu lilitokana na watu wa Mungu watakatifu waliovuviwa na Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
For doctrine.
Kwa ajili ya kufundisha, kwa ajili ya kuonya, kwa ajili ya kurekebisha,
Hallelujah. For reproof, for correction. That the man of God be fully furnished concerning feeding his people, saying, thus says the Lord.
ili mtumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu waweze kutumika sawa sawa, wakisema asema Bwana.
Hey, hallelujah.
Haleluya.
And what the Lord said to one, he said to all.
Kila Bwana anachosema kwa mmoja anasema kwa mwingine.
I'd like to turn your Bibles to Matthew,
Tafadhali tugeuze, tuelekeze Biblia zetu Mathayo 16.
the 16th chapter. And we're going to start reading at the 6th verse. We're going to read from the 6th verse,
Tutaanza kusoma kutoka mstari ule wa 6 katika jina la Bwana
hallelujah, to the 12th verse. I would like for you to read and then I will expound.
mpaka 12. Haleluya. Nitasoma katika jina la Bwana.
Amen.
Yesu akawaambia, angalieni, jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Wakabishana wao kwa wao wakisema, ni kwa sababu hatukuchukua mikate. Naye Yesu akafahamu akawaambia, mbona mnabishana ninyi kwa nini, enyi wa imani chache? Kwa sababu hamna mikate. Hamjafahamu bado wala hamkumbuki ile mikate mitano kwa wale 5,000 na vikapu vingapi mlivyoviokota? Wala ile mikate 7 ya watu 4,000 na makanda mangapi mliyoyaokota? Imekuwaje hamkufahamu ya kuwa si kwa sababu ya mkate naliwaambia? Ila jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Ndipo walipofahamu ya kuwa hakuwaambia kujilinda na chachu ya mikate, bali na mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The Lord is telling the disciples,
Amen.
Bwana alikuwa anawaambia wanafunzi wake baada ya kulisha maelfu yale, haleluya,
after they had fed the multitude, hallelujah, beware and take heed of the leaven of the Pharisees and Sadducees.
kwamba wajilinde na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo.
And they were confused because they said, we brought no bread.
Walikuwa hawajaelewa, walizania anazungumzia mikate ya kula kwa nyama kawaida.
After feeding the multitude.
Baada ya kulisha maelfu wale,
And Jesus rebuked them by, correct them by letting them, remind them by letting them know that, do you remember the baskets that were taken up after the 5,000?
Bwana aliwarekebisha kwa kuwakumbusha ile miujiza iliyotendeka ya kuwalisha maelfu wale mikate ile,
The baskets that were taken up after the 4,000 that were fed.
wale 4,000 waliolishwa na wengine pia.
And then the 12th verse,
Na katika mstari wa 12
then understood they how that he said not to beware of the leaven of the bread, but of the doctrine of the Pharisees and Sadducees.
ndipo mstari wa 12 wakatambua kwamba hazungumzii mikate ya kutafuna bali mafundisho.
Jesus said, be careful what you hear in your ear
Bwana Yesu anatuambia tuwe waangalifu tunachokisikia masikioni kuhusiana na neno la Mungu.
concerning the word of God. Hallelujah, he said, woe unto you, scribes, Pharisees, hypocrites.
Alitoa onyo kwa Mafarisayo na Masadukayo.
He rebuked the priest
Aliwakemea makuhani wakati pale, ambapo wakati ule walikuwa wanapaswa kuhubiri neno la Mungu.
that should have been preaching the word of God. He rebuked the Sadducees, were the rich men of that time.
Aliwakemea Masadukayo ambao wakati ule walikuwa pia ni watu wenye uwezo sana kifedha wakati ule.
He rebuked the scribes
Alikemea Mafarisayo,
that wrote the marriage certificate, that wrote the letters of divorce,
waandishi waliokuwa wanaandika mafundisho hayo pia. Haleluya.
that wrote the letters of divorce,
Waliokuwa wanaandika barua za talaka. Haleluya.
that did the legal document.
Waliandika manyaraka za kisheria.
Scribes, Pharisees, Sadducees,
Mafarisayo, Masadukayo, waandishi.
They were then and they're today.
Walikuwepo wakati ule na wapo wakati huu. Haleluya.
They all work together.
Wote huwa wanashirikiana.
The Pharisees, the priests,
Haleluya. Mafarisayo, yaani makuhani,
the straight ones,
wao wanakuwaga,
is defined as being separate.
yaani wao huwa wanapaswa kuwa wametengwa.
As the people of God, we have to separate ourselves from the world, being sanctified.
Kama watu wa Mungu inabidi tujitenge na ulimwengu.
Hallelujah.
Haleluya.
But the Pharisees,
Lakini Mafarisayo,
they were with the rich people.
lakini walikuwa wao wanajiungamanisha na matajiri wenye uwezo
And the document preparer, the lawyers.
na wanasheria.
And God rebuked all three.
Bwana aliwakemea wote hao makundi ya matatu,
Why? Because the doctrine.
kwa sababu walichakachua mafundisho.
They thought more about themselves
Walikuwa wanajikusanyia wao wenyewe mafao
than God's people and his word.
kuliko watu wa Mungu na neno lake.
God is always first.
Bwana anapasa atangulie kwanza.
God is concerned about the doctrine that his people are hearing in the ear
Siku hizi za mwisho Bwana anatuonya sana na mafundisho ambayo watu wa Mungu tunasikiliza na tuhakikishe tunaishi sawasawa na neno lake.
and how we living according to his word.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
That bread, hallelujah, that doctrine.
Mkate ule, mafundisho yale,
God, I say again, he rebuked the Pharisees, Sadducees,
nasema tena, aliwakemea Mafarisayo na Masadukayo
because they cared not after the souls of the people.
kwa maana walikuwa wajali tena nafsi za watu.
This doctrine, hallelujah, the New Testament in his blood.
Mafundisho, yaani neno hili la Agano Jipya katika damu ya Yesu.
God is concerned that we, hallelujah, whether we are actually walking in his will and his way.
Bwana anatuonya, anatutahadharisha tujitahidi, yaani tujitue makini kutembea katika neno lake.
So he tells the man of God to put his people in remembrance of these things and to rehearse the matter.
Bwana anatukumbusha maneno haya na kutukumbusha neno hili.
Let's continue with verse 13 through 18.
Tuendelee mstari wa 13 mpaka 18.
That is one concern. And that I'm going to get to the point of what God is saying and told.
Nitafikia kwenye point ambayo Bwana anataka tuipate siku ya leo.
Remember, he's concerned about what we hear in our ear concerning his word.
Kumbuka Bwana anajali sana tunachosikiliza masikioni mwetu kuhusiana na neno lake.
Whose word? The word of Jesus, our Lord and Savior.
Neno la Bwana Yesu. Haleluya.
Read verse 13 through 18.
Bwana wetu na Mwokozi wetu. Nitasoma 13 mpaka 18 katika jina la Bwana. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena juu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yetu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitalishinda.
The Lord is asking, who do men say that I am?
Bwana aliuliza hilo swali kwamba yeye wanasema ni nani?
Moses, Elias, hallelujah, Jeremiah, John the Baptist.
Alisema ni Eliya, Yeremia, Yohana Mbatizaji.
But God saying, who do you say that I am?
Bwana leo anatuuliza, tunasema yeye ni nani?
Saints of God, who do we say
Watakatifu wa Bwana, sisi tunasema Yesu ni nani hasa?
who he is? Do we have the same testimony as Peter when he said, thou art the Christ, the Son of the living God?
Tuna ushuhuda kama wa Petro aliyesema wewe ni mwana wa Mungu aliye hai?
Flesh and blood has not revealed that to you, but my Father in heaven.
Damu na nyama haikufunulii neno hilo, bali Baba yetu aliye mbinguni.
Hallelujah. And I give you the keys to the kingdom of God.
Na yeye alipewa funguo za ufalme wa mbinguni.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
We got to be bold in Christ and our witnessing our testimony.
Inabidi tuwe jasiri katika Yesu na tuwe katika kushuhudia Yesu Kristo, tuwe na ujasiri.
Hallelujah.
Haleluya.
And then, hallelujah. And Jesus said, hallelujah, in verse 18, and I say unto thee, thou art Peter, and upon this rock I build my church.
Mstari wa 18 hapo alisema,
And the gates of hell shall not prevail, shall not win against it. Hallelujah. This is the house of God.
Hii ni nyumba ya Mungu.
I want you to translate every word.
Haleluya. Hili ni neno la nyumba ya Mungu. Haleluya.
This is the house of God.
Hii ni nyumba ya Bwana, imetakaswa, imewekwa wakfu kwa ajili ya Bwana.
Sanctified, dedicated, consecrated unto the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
This house is holy.
Hii nyumba ni takatifu.
Holiness becometh thy house, O Lord.
Utukufu wako unastahili nyumba yako Bwana.
Holiness becometh thy people.
Utakatifu unastahili watu wako Bwana.
And the message is, you need to show up.
Ujumbe ni kwamba tunahitaji kuhudhuria katika huduma ya Bwana.
Show up.
Tuhudhurie katika kumtumikia Bwana.
God said, what did he say to one? I say to all.
Bwana anasema anachomwambia mmoja anamwambia mwingine.
I'm preaching to myself.
Ninajihubiria hata mimi mwenyewe neno hili.
Amen.
Amen.
Before I preach to you, I had to preach to myself. God gave me a word.
Bwana aliponipa neno hili, ilibidi nijihubie mimi mwenyewe.
And the Lord is saying, eat the whole roll.
Tunaambiwa tule gombo zima.
As he told the prophet, he's telling him, he said, tell my people to eat the whole roll.
Kama alivyomwambia nabii wake, anatuambia tule neno la Mungu zima.
Oh, it's going to be sweet.
Itakuwa ni tamu.
Oh, taste and see that the Lord is good.
Tuonje tuone Bwana ni mwema.
Blessed is the man who trusts in the Lord.
Amebarikiwa yule anayemwamini Bwana.
You need to show up.
Inabidi tuhudhurie tunapomtumikia Bwana.
Hallelujah. We need to show up. Where we have to show up? We have to show up when these doors open up.
Milango ikifunguliwa tuhudhurie katika kila huduma ya Bwana nyumba hii.
Come together in the unity of the Spirit and the bond of peace.
Tukikusanyika pamoja katika umoja wa Roho.
Coming together in the congregation to worship, to give praise,
Tukikusanyika kuabudu na
to have these doors open for the unsaved people that are out there that need the Holy Ghost.
milango hii inavyoendelea kuwa wazi kwa ajili ya wahitaji kuokolewa na kukombolewa na kuponywa.
Hallelujah. That they may come in, hallelujah, and see miracles and wonders.
Haleluya. Wanapokuja, haleluya, wakiona miujiza ya Bwana Yesu, haleluya, wanapofunguliwa watu, haleluya,
Hallelujah. Hallelujah, they see, hallelujah, those miracles and wonders, how the word of God is, that person come to the altar, and that prophet, that true prophet, prophesy what's going on in their life.
wanaona maajabu yale. Yule mtu anapokuja madhabahuni, nabii wa kweli anapotoa unabii kwamba nini kinaendelea juu yake, watatuweka magotini na kumsifu Mungu, haleluya, na kutubu dhambi zao, wakubali kubatizwa kwa jina la Yesu, haleluya, wakipokea ujazo na Roho Mtakatifu, wataondoka hapa wakijua Bwana amekutana nao.
That they will fall down on their knees and praise God and repent of their sins, being baptized in the name of Jesus. Hallelujah. Receiving the precious gift of the Holy Ghost. That they will leave here knowing that God is in us of a truth because of what was disclosed on their heart and nobody knew.
Maneno yale yatajaa mioyoni mwao, hakuna atakayewanyang'anya.
Hallelujah.
Haleluya.
God is concerned.
Bwana anatupa makini sana,
He's concerned about the doctrine, the word of which we carry in our heart, that we sin not against him.
anajali sana kuhusu mafundisho, neno tunalolibeba ndani ya mioyo yetu tusitende dhambi.
Hallelujah. And he's concerned about our testimony and our witness.
Haleluya. Na anajali kuhusu shuhuda wetu kuhusu yeye.
Do we pick up our cross daily and follow him?
Je, tunapokea msalaba wetu kila siku na kumfuata, au tunamuokota tu msalaba ule Jumapili?
Or we just pick it up on Sunday? He said, you must first deny yourself.
Haleluya. Ametuambia inabidi tujikane sisi wenyewe kwanza.
If you want to follow me, you must deny yourself, pick up your cross, and follow me.
Tukitaka kumfuata yeye, lazima tumfuate yeye, tubebe msalaba tumfuate yeye.
Every last one of us got a cross in here.
Kila mtu ana msalaba wa kubeba. Haleluya.
The word of God said, try and see.
Neno la Mungu linasema jaribu muone,
Try the Spirit by the Spirit and see if it be of God.
pambanua roho mjue kama, muone kama ninaongea neno la kweli.
See if I speak the truth. I got scripture here.
Nina maandiko hapa ya kuhakikisha.
I got more scripture to prove what I'm saying is right.
Nina maandiko zaidi ya kuhakikisha ninachosema ni hakika.
Prove how Christ is in you, lest you be reprobate.
Tuhakikishe Kristo alipojaa ndani yetu, tusije tukakataliwa.
I know they teach French in the schools here.
Najua shuleni hapa wanafundisha Kiswahili,
I know they have French on the west coast of Africa.
kuna Waafrika Magharibi wanaongea Kifaransa,
But in America, they use the word we too.
lakini Marekani pia wanatumia neno we, sio we ya Kifaransa, yani we ni sisi.
That means all of us. So I'm going to use the word we.
Tunatumia neno we, sisi.
Amen.
Haleluya.
We got to show up.
Sisi inabidi tuhudhurie katika huduma ya Bwana pamoja na mimi pia.
That includes me. Hallelujah. At least I preach to other people.
Haleluya.
And they get saved.
Ninapohudumia watu wengine wanaokolewa, mimi sije nikakataliwa.
And I be a castaway. Oh, praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Oh, praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Hallelujah. The doctrine.
Haleluya.
What is the doctrine?
Mafundisho yepi?
Teaching. Faith.
Imani.
Hallelujah. Set of beliefs.
Mafundisho ni makusanyiko ya imani, ni mafundisho ya imani.
Hallelujah.
Haleluya.
Principles.
Yaani kanuni,
The measure of the gospel and of the content of our faith in Christ Jesus.
kipimo cha Injili na yale yanayohusiana na imani yetu katika Yesu Kristo.
For they that come to him must believe that he is.
Kwa maana wale wanaokuja kwake lazima waamini kwamba yeye yuko hai, kwamba yeye ni Mungu, yupo
That he is what? That he is God. And he's a rewarder of them that diligently, constantly seek him.
na hutoa thawabu kwa wale wanaomtafuta kwa bidii. Haleluya.
That's what happened when you receive the Holy Ghost.
Hichi ndio kinachotokea unapopokea Roho Mtakatifu, unapoitwa Mkristo.
That's what happens when you become a Christian and seeking first the kingdom of God and his righteousness, and all that you need, all that you want, God will supply.
Ukitafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na yote unayohitaji, yote unayotaka, Bwana atakupatia kwa mapenzi yake.
I know I'm speaking the truth.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Let God be true and every man a liar, that your sayings be established when thou art judged.
Wacha Bwana awe mkweli na wanadamu wote tukawe waongo, kwa maana maneno yake yatathibitika
When people say, no, that ain't right, that ain't right.
na tutahukumiwa katika neno lake. Haleluya.
I know the Bible is right and somebody's wrong.
Najua Biblia ni kweli na wanadamu huwa tunakosea wakati mwingine.
Hallelujah.
Haleluya.
Let God be true.
Wacha Bwana aendelee kuwa mkweli.
Let us continue.
Tuendelee.
Hallelujah.
Haleluya.
In Matthew 4:4. Turn your Bibles to Matthew 4:4.
Tuelekee Mathayo 4:4.
I want to say, continue to study to show yourself approved
Nataka kusema tuendelee kusoma maandiko ili tukakubalike na Bwana kama Wakristo.
as Christians, a workman not being ashamed.
Watumishi ambao hatuna haja ya kuona haya.
Hallelujah.
Haleluya.
And the word of God said to meditate. The Lord said, meditate on my word both day and night.
Na Bwana ametuambia tutafakari neno lake usiku na mchana.
God is concerned about the doctrine.
Bwana anajali sana kuhusu mafundisho, kuhusu neno lililopo ndani yako, neno lililopo ndani yetu.
God is concerned about the word that's in you, the word that's in us.
Haleluya.
Jesus said, if you abide in me and my word abide in you, I will be in you.
Yesu alisema, mkikaa ndani yangu na neno langu likakaa ndani yenu, nitakuwa ndani yenu.
Hallelujah.
Haleluya. Haleluya.
You're clean through the word.
Mnatakaswa na neno.
Hallelujah.
Haleluya. Thank you Jesus.
No word, no power.
Kama hauna neno, hauna mamlaka, hauna nguvu yoyote. Haleluya.
The Old Testament is good, but the Old Testament don't save.
Agano la Kale ni zuri, lakini agano la zamani, agano la Kale ni zuri, ina mifano mingi, asema Bwana,
The Old Testament is good because it has many examples of thus says the Lord. But the New Testament in Christ Jesus, that's what makes us Christians.
bali haiokoi, ila agano jipya ndio linaokoa. Hiyo ndio inatufanya sisi Wakristo, agano jipya.
God is concerned.
Bwana anajali.
That's where we should be.
Tunapaswa tuwe kwenye agano jipya.
And that's where it lifts up the name of Jesus.
Huko ndio tunamuinua jina la Yesu.
For in Antioch, the 11th chapter of Acts,
Matendo ya Mitume 11
they were first called Christians there.
waliitwa Wakristo pale Antioch.
You won't find it in the Old Testament.
Uikuti agano la kale. Haleluya.
You'll find many scriptures that define Jesus in the Old Testament.
Utakuta maandiko mengi kwenye agano la kale yanamzungumzia Bwana Yesu.
Jehovah, Jehovah Jireh, Wonderful Counselor, the Prince of Peace, Everlasting Father, Emmanuel.
Jehova, Jehova Jireh, mshauri wa ajabu, mfalme wa amani, Baba wa amani, Emmanuel.
But thou shalt call his name Jesus, and he shall save his people from their sin.
Lakini utamuita jina lake Yesu, naye ataokoa watu wake kwa dhambi zao.
That's New Testament.
Hiyo ni agano jipya.
Hallelujah!
Haleluya.
Jesus said, you seek me, you shall find me.
Bwana Yesu amesema tukimtafuta tutampata.
Hallelujah.
Haleluya.
Here in Matthew 4 through verse, read verse 4, please.
Mathayo 4, nitasoma mstari wa 4 katika jina la Bwana. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Read verse 7 and verse 10.
Nitasoma 7 na 10 katika jina la Bwana. Yesu akamwambia, tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Mstari wa 10, tasoma katika jina la Bwana. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Haleluya.
Hallelujah.
Yes, God.
The devil in the wilderness tried to tempt Jesus.
Shetani kule nyikani alijaribu kumshawishi Bwana Yesu eti ageuze jiwe kuwa mkate.
If you be the Son of God, turn this stone into bread. But the Lord said, hallelujah, man shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God.
Bwana akamwambia, mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
The whole duty of man
Wajibu unaopaswa kuwa nao mwanadamu
is to fear God and keep his commandments.
ni kumwogopa Mungu na kutii amri zake.
Our fear is in the wrong place.
Hofu yetu saa nyingine inakuwa sehemu sio sahihi.
Many of us fear the devil more than we fear God.
Wengi wanamwogopa shetani kuliko wanamwogopa Mungu,
Because, hallelujah, we're not all the way in the church.
kwa sababu wengi wetu hatuko ndani miguu miwili kanisani, mguu mmoja kanisani, mmoja duniani.
One foot in the world, one foot in the church. If you lukewarm, God said, spit you out.
Ukiwa vuguvugu, Bwana amesema atatutapika.
He'd rather that you be hot or cold.
Ni afadhali tuwe aidha moto au tuwe baridi.
Let your yes be yes and your no be no.
Ndio yetu iwe ndio, hapana yetu hapana.
Let your yes be yes, Lord. What is it that you want me to do?
Tuseme ndio Bwana, unataka nitende nini siku ya leo?
Where is it that you want me to go?
Ni wapi unataka niende siku ya leo?
You are called with a holy call.
Tumeitwa kwa wito mtakatifu.
Jesus said also it is written, thou shalt not tempt the Lord thy God.
Bwana pia ametuambia tusimjaribu Bwana Mungu wetu.
Hallelujah.
Haleluya.
And thou shalt worship the Lord thy God, and him only shall you serve.
Tutamwabudu Bwana Mungu wetu na yeye peke yake ndio tutamtumikia.
God is a jealous God, and he will share his glory with no man.
Bwana ni mwenye wivu, hataki kushiriki utukufu wake na mtu yeyote.
It's written in his word.
Amesema hivyo kwenye neno lake.
But if we don't read the word of God,
Inapaswa tusome neno, tusipolisoma neno,
if we don't get wisdom and get an understanding of the word of God,
tusipopata ufahamu, tusipopata hekima kutoka kwenye neno la Bwana,
then we are lost.
tutapotea, tumeshapotea.
And you have no power over the devil, over the adversary.
Na tunakuwa hatuna mamlaka wala nguvu yoyote dhidi ya shetani.
For the word of God says, the devil fears the word and trembles.
Kwa maana tumeambiwa kwenye neno la Mungu, shetani analiogopa neno la Mungu, analijua neno la Mungu na anatetemeka.
And God has given you power over serpents, scorpions, and all the works of the devil.
Bwana ametupa mamlaka dhidi ya nyoka, nge na kazi zote za shetani.
Hallelujah.
Haleluya.
God has given you power.
Bwana ametupa mamlaka na nguvu kutembea sawa sawa, kuongea sawa sawa, kuishi sawa sawa, kuomba sawa sawa.
Power to walk right. Power to talk right. Power to live right. Power to pray right.
Haleluya.
He don't want you afraid of the devil when he give you power over.
Hatutaki tumuogope shetani wakati ametupa mamlaka. Haleluya.
Where is our testimony?
Ushuhuda wetu uko wapi?
Jesus said, where is your faith?
Bwana Yesu aliuliza, imani yako iko wapi?
This is no rebuke.
Hii sio kukemea, si wakemei.
This is the word of God.
Hili ni neno la Bwana kutujenga.
And what he say to one, he say to all.
Anachosema kwa mmoja anamwambia mwingine.
He don't just say it to the lay members, he say it to the priest too.
Anachosema kwenu anasema kwangu mimi pia.
That includes Elder Sims.
Ananipa nguvu, anatupa moyo. Haleluya.
Hallelujah, because I fear God.
Anasema na Elder Sims, kwa maana namuogopa Mungu.
And I'm going to make heaven my home.
Na ninajitahidi ni mbinguni pawe ndio nyumbani kwangu.
He said, let no man deceive you.
Neno la Mungu linasema tusikubali mtu akatudanganya, asinyang'anye taji yetu.
Let no man steal your crown. Let no man speak evil of your good.
Usikubali mtu akasema ubaya juu ya wema wako.
You are a royal priesthood, a holy nation, a peculiar people, to show forth the praises of a holy God.
Tumeitwa katika ukuhani mtakatifu, taifa takatifu, watu wa tofauti, kuleta sifa za Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
I am somebody in Christ Jesus.
Mimi ni mtu ninayetambulika na Bwana Yesu.
You are somebody in Christ Jesus.
Na wewe utambulike na Bwana Yesu, unatambulika.
For the Lord himself said, John the Baptist is the greatest of all prophets.
Yohana Mbatizaji alikuwa nabii mkuu kuliko wote,
But the least in the kingdom of God is greater than John the Baptist.
lakini yule mdogo kuliko wote katika ufalme wa mbinguni ni mkubwa kuliko Yohana Mbatizaji.
He that is last shall be first, and he that is first shall be last.
Yule wa mwisho atakuwa wa kwanza, wa kwanza kuwa wa mwisho.
Hallelujah. God has no respect of person.
Bwana hana upendeleo.
Don't look at me as a Mzungu preacher that's coming to visit today to preach.
Usiniangalie kwamba ni mzungu preacher, kwamba nimekuja leo kwa mimi ni African American, nina damu nyeusi ndani yangu.
I'm an African American. I have black blood. Hallelujah.
Haleluya.
I identify myself as a black man.
Ninajitambulisha kama mtu mweusi. Wengine wananitaka mzungu hapa.
But I also identify myself as a holy man too.
Pia najitambulisha kama ni mtu mtakatifu, mtoto wa Mungu.
A child of God that been in the faith, hallelujah, 29 years, preaching the gospel, telling thus says the Lord.
Nimekaa katika imani miaka 29 nikihubiri Injili, nikisema sema Bwana.
Hallelujah. And I pray God grant me more years that I may say, thus says the Lord.
Haleluya. Naomba Mungu anipe miaka mingi zaidi nimtumikie.
Hallelujah.
Haleluya.
God wants you to be fruitful.
Bwana anataka uzae matunda.
He wants you to bring, he will purge you to bring forth more fruit.
Atakutakasa utoe uzae matunda zaidi. Haleluya.
Take heed to the doctrine.
Tuwe makini na mafundisho ya Bwana.
Who do you say that I am?
Nani tunasema Bwana Yesu yeye ni nani?
Oh, Lord, you're great.
Bwana wewe ni mkuu.
Lord Jesus, you're mighty.
Bwana Yesu wewe una mamlaka.
Our Lord and Savior.
Unaweza.
I thank you for this new man in me.
Wewe ni Mwokozi wangu.
I thank you for taking my sins and throwing them into a sea of forgetfulness.
Asante. Asante kuchukua dhambi zangu na kuzirusha kwenye bahari ya usahaulifu.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
God wants true worship.
Bwana anataka ibada ya kweli tuendelee nayo.
God does not call us unto uncleanness.
Bwana hajatuita katika unajisi na uchafu wote.
God calls us unto holiness.
Bwana ametuita katika utakatifu.
Follow peace with all men.
Tufate amani na watu wote.
Holiness without,
Utakatifu bila huo, kama huna utakatifu katika maisha yako,
you don't have any holiness in your life. You're not serving the Lord or walking in the beauty of holiness,
kama utembei katika njia ya utakatifu, hautamuona Bwana.
you will not see the Lord. Why? Because it's in His word.
Tunaambiwa Bwana amesema kwenye neno lake, anatukumbusha siku ya leo.
Isaiah 35:8, and no unclean thing shall walk into heaven.
Isaya 35:8, hakuna kilichokuwa kichafu na najisi kitaingia mahali pale.
No flesh shall walk into heaven.
Haleluya.
For we worship God in spirit and in truth.
Kwa maana tunamwabudu Bwana katika roho na kweli.
They that worship me, he said, in spirit and in truth.
Wanaomwabudu Bwana wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli.
Hallelujah!
Haleluya.
Hallelujah. We need to show up.
Inabidi tuhudhurie katika huduma ya Bwana, kazi za Bwana, tunapofunga, tunapoomba.
We need to show up when we fast. We need to show up when we pray. Hallelujah.
Haleluya.
We need to show up when it comes to being a witness for Christ.
Tunapokuwa mashahidi wa Yesu Kristo, kumshuhudia Yesu Kristo.
The Great Commission is to go out in all the world and preach the gospel to every creature.
Tumeambiwa twende ulimwenguni kote tukaihubiri injili ya Bwana Yesu.
Amen.
Haleluya.
But you got to know who the name of the Father is,
Inabidi utambue jina la Baba ni nani, na la Mwana, na la Roho Mtakatifu.
and of the Son, and of the Holy Ghost. That's Jesus.
Huyo ni Yesu, ni mmoja.
Father in creation, Son in redemption, Holy Ghost in the church.
Baba katika uumbaji, Mwana katika ukombozi, Roho Mtakatifu katika kanisa siku ya leo. Ni Yesu huyo huyo.
But Jesus said, me and my Father are one.
Amesema yeye na Baba ni wamoja.
That's why when we baptize, we baptize in Jesus' name.
Ndio maana tukibatiza tunabatiza kwa jina la Yesu.
If you go to the New Testament in Christ Jesus, there are many examples of baptism in Jesus' name.
Ukienda Agano Jipya utaona mifano mengi katika Agano Jipya ya ubatizo wa jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Let's be helpers one to another.
Hebu tusaidiane, tushikane mikono wenyewe kwa wenyewe katika safari hii.
Again, not missing church.
Haleluya.
Continue to hold up the man of God's hand.
Endelea kumuinua mikono yake mtumishi wa Mungu.
As, hallelujah, as Joshua fought the battle, hallelujah, and the sun was going down,
Kama Yoshua alipopigana vita ile, jua lilikuwa linazama.
Moses' hands was dropping.
Mikono ya Musa ilikuwa inaanguka na choka.
But the men of God held his hands up.
Lakini watumishi wa Mungu walishika mikono yake akaitegemeza, akainua juu.
And hallelujah, and God held back the sun from going down for Joshua to fight.
Na juu Bwana alizuia lile jua lisizame mpaka vita ile imalizike.
Hallelujah. He hearkened unto the word of his servant.
Alisikiliza neno la mtumishi wake.
But as long as the man of God is holding his hands up, there's victory for all of them.
Lakini mradi mtumishi wa Mungu mikono yake anainua kwa Bwana, kuna ushindi kwenye nyumba hii, kwenye huduma hii.
He watches after our soul. Hallelujah. He has a great responsibility.
Haleluya. Kwa watu wa Bwana. Haleluya.
He should not minister in grief because of what some lay member is doing, for what some lay member has said.
Tuhakikishe afanye huduma yake kwa masumbuko na mahangaiko. Kwa sababu kuna watumishi wa Mungu, yani kuna waumini wamesema neno lisilofaa.
Because, hallelujah, sin is of the devil.
Dhambi ni ya shetani.
Jesus said.
Bwana Yesu alisema.
The apostle said.
Mtumishi wa Mungu alisema, apostle.
And I believe.
Na mimi pia ninasema hivyo. Haleluya. Na ninaamini.
I believe God. Do you believe God?
Ninamwamini Mungu. Namwamini Mungu.
Do you believe God? Can I get an amen?
Namwamini Bwana. Amen.
We can't fake it to make it.
Hatuwezi kufeki katika njia hii tukaweza kushinda.
We got to show up as the people of God.
Inabidi tuhudhurie katika kazi za Bwana kama watu wa Mungu.
For why he said, be ye holy, for I am holy.
Tumeambiwa tuwe watakatifu kama ambavyo yeye ni mtakatifu.
And touch not the unclean thing.
Tusiguse kitu chochote kilichokuwa najisi na kichafu.
And ye shall be my people.
Nasi tutakuwa watu wake.
And I shall be your God, saith the Lord.
Naye atakuwa Mungu wetu, asema Bwana.
Saith the Lord.
Asema Bwana.
Saith the Lord.
Asema Bwana.
Jesus is Lord.
Bwana Yesu ndiye Bwana.
The Lord is God.
Ye Bwana na Bwana ni Mungu.
Jesus is Lord.
Yesu ndiye Bwana. Haleluya.
In all thy ways, acknowledge him.
Katika njia zetu zote tumtambue yeye Yesu,
Who? Jesus. And he shall direct your path.
naye ataongoza hatua zetu.
He will order your steps.
Ataongoza hatua zetu, njia zetu.
When you lay down at night, your rest will be sweet.
Utakapolala usiku, usingizi wako unakuwa ni mzuri sana.
If you suffer as a Christian happily, you're happy.
Ukiteseka kama Mkristo, sherekea, furahi.
They're light affliction.
Mradi unatembea na Bwana sawa sawa, wewe kuwa na amani.
The suffering of this world cannot be compared, hallelujah, to the glory of God when he comes back to get his church, when he comes back for his bride.
Mateso ya duniani hapa haiwezi kulinganishwa na utukufu ule atakaporudi. Hakikisha unatembea na Bwana kwa gharama yote. Anakuja kuchukua kanisa lake. Bwana Yesu anakuja kuchukua bibi mtakatifu, bibi harusi wake.
As Christ suffered in the flesh, as Christ suffered in the flesh, arm yourself likewise.
Haleluya. Kama Bwana Yesu alivyoteseka katika mwili, jizatiti na wewe hivyo hivyo.
Be strong in the Lord and in the power of his might.
Vita ipo. Kuwa na nguvu na mamlaka katika Yesu Kristo. Amen.
You want to cast out devils?
Unataka kukemea mapepo?
You want the power to lay hands and heal?
Unataka nguvu ya kuwekea watu mikono wakapona?
Jesus said, see, God is concerned about what we have in our heart concerning him.
Bwana Yesu alisema, unajua Bwana anajali sana tulichonacho moyoni mwetu kuhusiana na yeye.
That Jesus said these things come by fasting and prayer.
Bwana Yesu alisema haya hayaondoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba.
You want a close walk with God?
Unataka kutembea karibu na Bwana?
Sacrifice this flesh.
Jinyime, sulubisha mwili huu.
Flesh cannot please God.
Mwili huu hauwezi kumpendeza Mungu.
Flesh is carnal.
Mwili huu ni wa kimwili.
In your leisure time, read the 8th chapter of Romans.
Kwa muda wako soma Warumi 8, soma yote.
There it tells about the difference between the flesh and the spirit.
Inazungumzia tofauti ya mwili na roho.
Hallelujah. Read Galatians 5.
Haleluya. Soma Wagalatia 5.
It tells the difference between the spirit,
Inasema tofauti kati ya roho, matunda ya roho na yale ambayo sio ya roho.
the fruit of the spirit, and those things that are not of the spirit. But if we're not reading our Bible,
Lakini wengine wetu hatusomi Biblia zetu.
if we don't know the Word of God, hallelujah, you have no power.
Ndipo hatujui neno la Mungu. Haleluya. Unakuta hauna mamlaka.
If you turn for the Holy Ghost, it's a necessity that you read the Word of God.
Kama unamsihi Bwana kujaza Roho Mtakatifu, ni muhimu sana usome neno la Bwana.
I'm not going to send you to the Old Testament. I'm going to send you to the New.
Sitakupeleka kwenye Agano la Zamani, nitakupeleka Agano Jipya.
I'm going to prove what I'm saying.
Nitakuhakikishia ninachosema.
Hallelujah.
Haleluya.
And it's important that we be without spot or blemish at his coming.
Ni vizuri tukutwe hatuna mawaa wala kasoro yoyote.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
The songwriter said, have oil in your vessel, your lamps trimmed and burning.
Kuna mwimbaji alisema uwe na mafuta ndani ya taa yako, uwe tayari bwana harusi atakaporudi, uwe tayari Bwana Yesu atakaporudi.
Be ready when the bridegroom comes. Be ready when Jesus comes. No man knows the day nor the hour when the Son of Man comes.
Hakuna mwanadamu anayejua siku wala saa mwana wa Adamu atakaporudi.
No man, not the angels of God,
Hakuna mwanadamu, sio malaika wa Mungu, ni Mungu Baba peke yake.
only God the Father. Be also ready.
Tuwe tayari muda wote.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus. We got to show up.
Asante Yesu. Inabidi tuhudhurie katika kumtumikia Bwana.
We got to show up.
Tuhudhurie.
You say, well, we got a preacher. We got the man of God.
Unaweza kusema tayari tuna mtumishi wa Mungu hapa.
Jesus told all his disciples, you're disciples of God, you're children of God.
Bwana Yesu aliwaambia wanafunzi wake wote, ninyi ni watoto wa Mungu, hubirini Injili kwa kila kiumbe.
He said, preach the word to every creature. Go out in all the world and preach.
Nenda ulimwenguni tukahubiri Injili kwa wanadamu wote, viumbe vyote, sawa?
So,
Amen.
you got a family member.
Una ndugu yako, wewe mhubirie.
Preach. Mama, daddy, preach.
Baba yako, mama yako, wewe mhubirie tu Injili.
Neighbor next door, preach.
Jirani, mhubirie.
Don't be ashamed.
Usimwonee haya.
Are there other faiths?
Kuna imani nyingine, kuna madhehebu mengine, ndiyo yapo.
Are there other denominations that believe? Yeah.
Yapo.
You stand on what Jesus said.
Wewe simamia kwenye neno la Bwana.
The New Testament in his blood.
Agano Jipya katika damu yake na mafundisho ya wanafunzi wa Yesu waliotuachia.
And the teachings of the apostles. Pentecost, on the day of Pentecost, they received the Holy Ghost in the upper room.
Siku ya Pentekoste walipokea Roho Mtakatifu.
And hallelujah, the Holy Ghost came down and set upon each and every one as fire.
Roho Mtakatifu aliwaangukia kila mmoja kama mwale wa moto.
And Acts 2:4 it said, they spoke in tongues as the Spirit gave utterance.
Matendo ya Mitume 2:4 walisema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowapa ndimi. Haleluya.
I haven't spoken in tongues. Believe God for the tongues, and you will speak in tongues.
Ninasema hujawahi kuongea kwa lugha. Muamini Mungu, msii unene kwa lugha. Haleluya.
Water and spirit to enter the kingdom of God.
Maji na Roho kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Ndio tumeambiwa.
And they spoke in tongues as the Spirit gave utterance.
Walinena kwa lugha kama Roho Mungu alivyowapa ndimi.
What do utterance mean?
Haleluya.
What do utterance mean?
Ndimi kunena maana yake nini?
Utterance, when you look it up, it means for a sign.
Ukiangalia maana yake katika neno la Mungu ni dalili kwamba umepokea.
I got it. It wasn't a one-time thing.
Sio kitu cha mara moja.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
I know what I'm saying is true.
Ninachosema ni kweli.
Acts 4 and 2. You got Bibles in here?
Matendo ya Mitume 2:4.
Acts 2 and 4. 2 and 4.
Matendo ya Mitume 2:4.
Look at it.
Haleluya.
As the Spirit give utterance.
Niangalie jinsi ambavyo Roho Mungu alivyotoa ndimi.
Then go down to, after that, go to Acts
Baada ya hapo nenda Matendo ya Mitume 2:36.
2:36. And I want you to read that.
Utasoma katika jina la Bwana.
Acts 2:36 to 38.
Matendo ya Mitume.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Hallelujah. Thank you Jesus. Matendo ya Mitume 2.
2:36 through 2:38, which is the plan of salvation.
Nitasoma Matendo ya Mitume 2:36 na 38. Did you say Acts 2:38?
I would like for you to read Acts 2:36, 37, and 38.
Nitasoma katika jina la Bwana. Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Walipoyasikia haya, wakachomwa mioyo yao, Wakamwambia Petro na mitume wengine, tuwetendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Let the house of Israel know assured.
Wacha nyumba ya Israeli ifahamu kwa hakika.
Let the house of God, the people of God, know assured.
Wacha watu wa Mungu waelewe kwa hakika.
Hallelujah.
Haleluya.
That God had made the same Jesus, hallelujah, who ye crucified, both Lord and Christ.
Kwamba haleluya. Mungu amemfanya Yesu huyo aliyemsulubu kuwa Bwana na Kristo.
Jesus is Lord.
Haleluya.
He has the authority.
Bwana Yesu ndiye mwenye mamlaka.
He said, I am the way, the truth, and the life.
Amesema yeye ndio njia, kweli na uzima.
No man goes to the Father but by me.
Hakuna aendaye kwake kwa Baba isipokuwa kupitia Yesu.
All power has been handed unto me, hallelujah, in heaven and earth.
Nguvu zote mamlaka amepewa Bwana Yesu.
And he got the keys of, hallelujah, he got the keys of hell and over death.
Haleluya. Amepewa funguo dhidi ya kuzimu na mauti.
He conquered both. Hallelujah.
Haleluya. Ameyashinda yote mawili.
Jesus has the authority.
Bwana Yesu ndio mwenye mamlaka.
The word of God said in 1 John, if you do not honor the Son, you do not have the Father.
Neno la Mungu linasema katika Yohana kwanza, waraka kwanza Yohana, usipomheshimu mwana hauna Baba.
But many are going around Jesus to go to God the Father.
Wengi wanamzunguka Bwana Yesu, wanaenda moja kwa moja kwa Mungu Baba.
Many are going around Jesus and putting Mary over Jesus.
Wengi wanamzunguka Bwana Yesu, wanamweka Maria juu ya Yesu.
Many are going around Jesus, and instead of acknowledging him as God, they're calling him just a prophet.
Wengi wanamzunguka Bwana Yesu, badala ya kumtambua kama Mungu wanamuita tu ni nabii.
He is God, hallelujah.
Yeye ni Mungu. Haleluya.
And when he came here, hallelujah, it was God manifested in the flesh.
Alipokuja hapa alikuwa Mungu akiwa katika mwili.
God, hallelujah, wrapped himself in flesh and walked among men
Mungu alijivika mwili akatembea katikati ya wanadamu.
for the purpose of Calvary's cross, for the sins of the world,
Kwa maana nia yake ilikuwa ni msalaba wa Kalvari, kuondoa dhambi za ulimwengu,
that he could reconcile, bring us back in.
aweze kutupatanisha, kuturudisha, kutupatanisha na Mungu.
Hallelujah, make a way of reconciliation. Hallelujah, for our sin, that we could be born again of the water and of the Spirit.
Haleluya. Kwa dhambi zetu, kuondokana na dhambi zetu, ili tuzaliwe upya katika maji na Roho.
That fellowship that was broken in, hallelujah, and in Eden with Adam and Eve, God has rekindled through his precious blood on Calvary.
Ushirika ule ulioharibika kwenye bustani ya Edeni, Mungu alikuja, Yesu alikuja.
I know I'm saying the truth.
Najua ninasema kweli.
Hallelujah.
Haleluya.
We are redeemed by the precious blood of Christ.
Tunakombolewa kwa damu yenye thamani ya Yesu Kristo.
And 37, it said they were pricked in their heart on the day of Pentecost.
37 tunaonyeshwa walichomwa mioyo yao.
They were pricked. And they said, what shall we do?
Haleluya. Tufanye nini?
A lot of people that don't know Christ, when we didn't know Christ, we said the same thing.
Watu wengi ambao hawamjui Kristo, sisi wakati hatukumjua Kristo tulisema swali hilo pia, tufanye nini?
What shall we do?
Injili nimeisikia, akawapa jinsi ya kuokoka.
And he gave the plan of salvation here. Hallelujah. He said, repent and be baptized.
Haleluya. Watubu, wabatizwe, kila mmoja wao, sio baadhi, kila mmoja.
Everyone, not some. Everyone be baptized. And who? In Jesus' name.
Kwa jina gani? La Yesu Kristo, kwa ajili ya ondoleo la dhambi,
For the taking away of your sin. And you shall receive the gift of the Holy Ghost.
nawe utapokea karama za Roho Mtakatifu.
For the promise God promises unto you, hallelujah, and your children.
Kwa maana hii ni ahadi ya Mungu kwetu sisi na watoto wetu
And so many God will call afar off.
na wengi ambao Bwana atawaita kutoka mbali.
And the word of God said, when you read down further, it says, save yourself from this untoward generation.
Neno la Mungu linasema, unaposoma zaidi sura hii ya pili, jiokoe na kizazi hiki kia kiovu.
We all have to appear before the throne of God and answer for everything that we say and answer for everything that we do in these lives.
Kila mmoja wetu atastahili, atapaswa kutokea mbele ya kiti cha hukumu. Haleluya. Tukajibu kwa kila tulichosema na tulichofanya mbele za Mungu.
Who said that?
Nani alisema hivyo?
Jesus said that.
Bwana Yesu alisema hivyo.
But you wouldn't know that the Lord said that, and you would be hesitant in following his commandments
Lakini utajua Bwana amesema hayo, utakuwa na sita sita kufuata amri zake kama hujui neno lake.
if you don't know his word. If we don't know his word, we won't know of his will and his way.
Kama hatujui neno lake, hatutajua mapenzi yake na njia zake.
We can't walk as he walked, as commanded in the scripture.
Hatuwezi kutembea kama anavyotembea, kama alivyoamuru kwenye maandiko yake.
We wouldn't know how to live holy. We wouldn't know how to live sanctified.
Hatutajua jinsi ya kuishi mtakatifu. Hatutajua kuishi katika utakaso.
But having a form of godliness, walking around with a Bible, walking around with a cross, walking around talking about how much you love Jesus.
Tunakuwa na jinsi ya kutakaswa, tunatembea na Biblia, tunatembea na msalaba, wengine wamevaa jinsi tunasema tunampenda Yesu.
But on the weekend in the club, in the weekends in the club, partying.
Unakuta wengine weekend anaenda klabu,
Some, hallelujah, may be drinking, smoking, doing things that they're not, that's not of God.
wengine unakuta bado anatenda dhambi, anakunywa, anavuta sigara tu, anasema eti ni sawa, eti Mungu anajua moyo wangu.
But say it's okay. God know my heart.
We have to be careful.
Inabidi tuwe angalifu sana.
We better make sure that we got to dot our I's and cross our T's concerning the word of God.
Tuhakikishe tuwe makini katika kila neno katika neno la Bwana.
Like he said, save yourself from this untoward generation.
Tunasema kwamba jiokoe na kizazi hiki kiharifu.
We want you to read Acts 2:42.
Tutasoma Matendo ya Mitume 2:42. Nitasoma katika jina la Bwana. Asante Yesu. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali.
And they continued steadfastly in the apostles' doctrine
Waliendelea katika mafundisho ya mitume
and breaking and fellowship and breaking bread and prayer.
na katika kuumega mkate, ushirika na kusali.
These same disciples became apostles.
Hawa wanafunzi wa Yesu walikuwa maaposto, wafuasi wa Yesu.
The book of Acts talk about the different churches,
Matendo ya Mitume inazungumzia kuhusu makanisa mbalimbali, barua zilizoandikwa kwa makanisa mbalimbali na hawa mitume wa Yesu, kazi ya wanafunzi wa Yesu.
the letters that were written to the different churches by the apostles, the work of the apostles. Go out among you and pick some men, hallelujah, that will look over the work.
Wakaambiwa wazunguke waangalie, haleluya, wale ambao wataifanya kazi ya Bwana,
Faithful men that will take care of the widowers, that will preach, hallelujah, that will do the manual work.
wakafanye kazi za kutunza wajane na yatima na kufanya kazi za katika huduma ya Bwana, makanisa ya Bwana.
Why we devote ourselves
Wakati wao watumishi wa Mungu wakifanya kazi zaidi ya kufundisha neno la Mungu na maombi, ndivyo tunachostahili kufanya, kwa sababu Bwana ndicho alichoelekeza.
to the word of God in prayer. That's what the man of God is supposed to do. That's what I do. Why? Because God instructed.
Haleluya, haleluya.
We got to show up.
Inabidi tujihudhurie katika kumshuhudia Yesu Kristo.
We got to be a witness. Time's running down.
Muda unaisha.
These are perilous times.
Hizi ni nyakati za hofu sana.
These are the last days.
Hizi ni siku za mwisho.
Hallelujah. And there's some in here, I believe, that don't have the Holy Ghost.
Haleluya. Kuna wengi humu, kuna wengine humu ndani kanisani nashuhudiwa hawajajazwa na Roho Mtakatifu.
The only thing an unsaved person is supposed to know is the plan of salvation.
Kitu cha kwanza, ifahamu vizuri mpango wa wokovu, uelewe kwa ukamili.
That's what you go for. If you don't know, find out what repentance is.
Haleluya. Kama ufahamu maana vizuri, elewa kutubu maana yake.
When you turn from your way and turn to God.
Unageuka kwenye njia zako na mgeukia Bwana.
Being baptized in whose name? Father, Son, Holy Ghost? No.
Kubatizwa kwa jina gani? Baba, Mwana, Roho Mtakatifu?
These are three gods. God is one.
Hapana, kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Mungu ni mmoja, kwa jina la Yesu.
I got much scripture to prove in Jesus' name.
Kuna maandiko ya kutosha kuhakikisha hili.
For John the Baptist said, it is I that should be baptized of you, you come to me.
Yohana Mbatizaji alisema, ninapaswa wewe unibatize, lakini unakuja kwangu.
Jesus said, allow it to be so now.
Bwana Yesu akasema, ruhusu iwe hivi kwa sasa.
We must fulfill all righteousness.
Tunapaswa kutimiza haki yote,
Being born again of the water and of the Spirit.
kuzaliwa katika Roho na maji.
Jesus himself made an example.
Bwana Yesu alisema, alifanya hivyo kama mfano.
John the Baptist baptized him.
Yohana Mbatizaji alibatiza Bwana Yesu.
The Bible says he came straightway out of the water.
Biblia inasema aliinuka kutoka kwenye maji yale.
Some say you don't need water.
Wengine wanasema hatuhitaji maji.
All you is manifesting. All you got to do is believe.
Wengi wanasema kuimani, kuamini tu inatosha.
Believing and confessing God is all a part of it.
Kuamini na kumkiri Yesu ni sehemu yake, lakini Bwana Yesu alisema maji na Roho kuingia kuona ufalme wa mbinguni.
But if God said, water and spirit to enter and see the kingdom of God, I believe God. I got to go with that.
Ninamwamini Mungu. Inabidi nifuate hilo, nisikilize hilo.
We can read Romans 10:9 and believe with your confess with your mouth and believe in your heart, and thou shalt be saved. Some say that you are saved. They say that you are saved.
Warumi 8:9 wengine wanasema ukikiri tu umeshaokolewa, umemaliza.
You shall be saved. Salvation is a process.
Kuokolewa ni kuna mpangilio.
Hallelujah.
Haleluya.
And the Holy Spirit descended upon Jesus as a dove, and he said, the God the Father said, this is my beloved Son in whom I'm well pleased.
Roho Mtakatifu aliyomwangukia Bwana Yesu pale kwa njia ya hua, sauti ilitoka kwamba huyu ndiye mwanangu nipendezwaye naye.
Hallelujah. God is not, he don't do everything by example. He healed the sick. He raised the dead.
Bwana aliponya wagonjwa, alifufua wafu, alikemea mapepo, alifungua macho ya vipofu.
He cast out devils. Opened the eyes of the blind. And guess what? He gave the same power to us.
Na hii hayo mamlaka ametupa siku ya leo.
He gave the same power to us through his Spirit.
Ametoa mamlaka hayo kwetu sisi kupitia Roho wake Mtakatifu siku ya leo.
And Jesus said, greater works you shall do.
Na Bwana Yesu alisema kazi kubwa zaidi ya hizo tutazifanya.
Greater works you shall do. Hallelujah, greater than what he's done.
Kazi kubwa zaidi ya hizo sisi tutazifanya.
If we have a willing mind, we
Tukiwa na akili sisi wote, ufahamu ulioamua umekubali kumtumikia Bwana Yesu.
have a willing mind.
To do what the Lord said do.
kufanya Bwana anayotaka tufanye.
Only way you're going to know what the Lord said,
Utajua hayo alichosema Bwana, Agano Jipya katika Yesu Kristo.
New Testament, in Christ Jesus. The law was a schoolmaster
Sheria ilikuwa ni kama mwalimu kutuleta kwenye neema.
to bring us to grace. For the law came by Moses, but grace and truth came through Jesus Christ our Lord.
Sheria ilipitia Musa, neema tumepata kupitia kwa Yesu Kristo na kweli.
It taught us about sacrifice. It taught us about obedience.
Inatufundisha kuhusu kafara ile, ilitufundisha kuhusu kafara, utii, dhabihu.
But that seed was Christ
Ile mbegu ilikuwa ni Yesu Kristo iliyopandwa, haleluya, kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu.
that was planted. Hallelujah. For the salvation of the world. Hallelujah.
Haleluya,
Thank you, Jesus.
asante Yesu.
And what happened on the day of Pentecost after that verse? It said that the fear came upon every soul.
Tunaona baada ya siku ile ya Pentekoste, hofu ilikuja kwa kila nafsi iliyo mahali pale.
The beginning of wisdom and knowledge is to fear God and keep his commandments.
Mwanzo wa hekima na maarifa ni kumwogopa Mungu.
Amen.
Amen.
And many wonders and signs were done by the apostles. Say that, please.
Na maajabu mengi yalifanyika na wanafunzi wa Yesu.
And all believed, hallelujah, and all that believed were together and had all things in common.
Na
Read Acts 2:43 and 44.
nitasoma 43 na 44 katika jina la Bwana. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Concerning the doctrine in the church, us together, miracles and wonders, devils being cast out, people being healed, everybody praising God on one accord, giving God glory.
Kuhusiana na mafundisho katika kanisa, sisi pamoja, miujiza, maajabu, mapepo yakitolewa, watu wakiponywa, kila mtu akimsifu Bwana, kumpa Mungu utukufu.
Hallelujah.
Haleluya.
The word of God says, do everything decently in order in the house of God.
Neno la Mungu limesema tufanye kila kitu kwa utaratibu na mpangilio.
I believe that's 1 Timothy, the 3rd chapter.
Ninaamini hiyo katika Timotheo wa kwanza sura ya 3.
That's what he said to the bishops, but that's what he said to every one of them.
Aliwaambia watumishi wa Mungu, maaskofu, na anatuambia hiyo siku ya leo.
We don't serve a God of confusion.
Hatumtumikii Mungu wa mchanganyiko, kuvurugika.
And God has called us not unto war, but unto peace.
Na Bwana ametuitia sio vita na malumbano, bali ambali amani.
And he will give us peace.
Na atatupa amani.
He has given us peace. He said, my peace I give to you, my peace I leave with you.
Ametupa amani. Amani yangu na wapeni, ametuambia.
Every last one of us have a measure of peace, God's peace, whether saved or unsaved.
Kila mmoja wetu ana kiwango cha amani na imani.
Every last one of us have a measure of God's grace, whether saved or unsaved.
Whether mtu ameokolewa au hajaokolewa, ana neema za Mungu. Aidha ameokoka au hajaokoka.
For the same rain rains on the just,
Kwa maana mvua hii inanyeshea wenye haki na wasio na haki, walio watakatifu na wasio watakatifu.
on those that are holy, rain on the unjust. God is fair.
Mungu ni mwenye haki sana, Mungu ni mwema sana, Mungu ni mwenye rehema, na atakutana na mahitaji ya watu wake sawasawa na mapenzi yake.
God is good. God is merciful. And he shall supply every need according to his riches and glory. Let's continue, and I'm going to expound on a few more scriptures.
Nitaelezea maandiko machache zaidi.
Turn your Bibles to John 3:3.
Tuelekee kitabu cha Yohana 3:3.
And I want you to read John 3:3.
Yohana 3:3, Yohana Mtakatifu 3:3. Yesu akajibu, nasoma katika jina la Bwana. Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Read verse 4 and 5.
4 na 5 tusoma katika jina la Bwana. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akizaliwa? Yesu akajibu, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
So Nicodemus came to him secretly and said, I know you be a man of God, but no man can do this except he come from God.
Tunajua Nikodemo alienda kwa siri akasema, ninaamini wewe ni mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu.
What is this born again?
Maana yake hawezi mtu kufanya mambo haya isipokuwa ameitwa na Bwana.
What do you mean by born again?
Akaanza kuuliza maana yake nini kuzaliwa mara ya pili?
And he said, you must be born again. And he said, well, is it when a man, he's old,
Akashindwa kuelewa, akadhania ni mtu ambaye alikuwa ni mzee aanze kuzaliwa tena mara ya pili.
Come out his mother's womb a second time? He was confused.
Alikuwa amechanganyikiwa.
Today, there's a lot of people confused about salvation.
Leo kuna watu wengi wamechanganyikiwa kuhusu wokovu, jinsi ya kuzaliwa mara ya pili, kwa maana mafundisho yamekuwa mengi sana, wa manabii wa uongo, walimu wa uongo, haleluya,
They're confused about being born again because of many doctrines of false prophets, false teachers, hallelujah, false apostles
maaposto wa uongo,
that's after filthy lucre, that only care about their pocket instead of the salvation and the care of the people.
wanaotafuta tu pesa, wanajali tu mifuko yao badala ya wokovu ya nafsi za watu.
But he was confused. When a man is old, do he come out of his mother's womb a second time?
Alichanganyikiwa. Je, mtu atakuwa mtu mzima arudi tena kwenye tumbo la mama yake?
And Jesus said, verily, verily, I say unto you, truly, truly, I say unto you, except a man be born of the water,
Bwana Yesu akasema, amina amina nakuambia, hakika hakika nakuambia. Ndio maana yake, mtu asipozaliwa kwa maji,
that means water baptism in Jesus' name, and of the Spirit, the infilling of the Holy Ghost, like on the day of Pentecost, you cannot enter the kingdom of God.
ina maana kuzaliwa kwa maji katika jina la Yesu na kwa Roho, maana yake kujazwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Huwezi kuingia ufalme wa mbinguni, huwezi kuona ufalme wa mbinguni.
You cannot see the kingdom of God. This is where Jesus' blood on Calvary was shed.
Hapa ndio maana damu ya Yesu ilimwagwa kwenye msalaba wa Kalvari.
The word, even the Old Testament, said that God will do a new thing.
Ndicho maana hata Agano Jipya la zamani limesema la kale, Bwana atafanya kitu kipya.
Not like your fathers transgressed my word and transgressed me when they were in the wilderness,
Unaona jinsi watu wa Israeli walipotenda maovu, walipokuwa wa shingo ngumu, walipokuwa jangwani, Bwana akafanya kitu kipya,
being a stiff-necked people. God has done a new thing, hallelujah, to bring us unto grace, bring us into salvation, bring us into his kingdom.
akatuleta kwenye neema ya wokovu kupitia Yesu Kristo. Haleluya.
Hallelujah! Read 6 and 7.
Nitasoma 6 na 7 katika jina la Bwana. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili.
That's not going to get into heaven.
Mwili huu hautaingia mbinguni.
Flesh will not enter into heaven.
Mwili hautaingia mbinguni.
Jesus made it clear.
Bwana Yesu aliweka wazi kile ambacho ni mwili ni mwili, kile ambacho ni roho ni roho.
That which is flesh is flesh. That which is spirit is spirit. Marvel not.
Hakika usistaajabu, usishangae, ni lazima kuzaliwa mara ya pili.
And when he said marvel not, don't be surprised. You must be born again. It's a must that we live holy.
Ni lazima tuishi kwa utakatifu.
It's a must that we're born again Christians to be able to go to heaven.
Ni lazima tuzaliwe mara ya pili kama Wakristo tuweze kuingia mbinguni.
Hallelujah. I got a lot of scripture other than Acts 2:38 to prove, hallelujah, that you must be born of the water and of the Spirit to enter and see the kingdom of God.
Haleluya. Kuna maandiko ya kutosha zaidi ya Matendo ya Mitume 2:38 kuhakikisha inapaswa kuzaliwa maji na roho kuingia kwa mbinguni.
I say and take the time to do this because I know there's some among us that need the Holy Ghost.
Ninajua kuna nachukua muda kusema haya kwa maana kuna baadhi yetu wanaweza kuwa wanasikiza ujumbe huu au wako hapa hawaelewi kwa nini tunapaswa kuzaliwa mara ya pili.
I mentioned the fruits of the Spirit in Galatians earlier, in Galatians 5.
Mtumishi wa Mungu amezungumzia Wagalatia 5.
I mentioned Romans, the 8th chapter, flesh, that which is carnal, and that which is acceptable unto God.
Samahani, nimezungumzia Wagalatia 5, Warumi 8, tofauti ya mwili na roho. Haleluya.
The difference between the flesh and the spirit.
Tofauti ya mwili huu na roho.
And the Word of God just make what I say true.
Na neno la Mungu limehakikisha kwamba yote hayo ni sahihi.
Line up what I say with the Word of God. Because the Word of God said, Jesus said, out of the mouth of two or three,
Neno la Mungu linasema, Yesu alisema kati ya vinywa vya mmoja au wawili
bear witness that my word is true.
tunahakikisha kwamba neno la Bwana ni hakika, ni kweli.
And when two or three are gathered in the name of Jesus,
Na wawili au watatu wanapokusanyika kwa jina la Bwana, Bwana anasema yupo katikati yao.
the Lord said, I'll be in the midst. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
We walk by faith and not by sight.
Tunatembea kwa imani na sio kwa kuona.
I don't need a big cross.
Sitaji msalaba mkubwa.
Hallelujah. These are my war clothes.
Hizi ni nguo zangu za vita, naziita nguo za vita.
As a priest, you should be able to tell the difference between a priest and a lay member.
Kama kuhani wa Bwana inabidi uone tofauti kati ya kuhani na mtu wa kawaida.
Not putting anybody down, no.
Sio kwamba nadharau mtu yoyote, hapana.
But even the priest wore, hallelujah, God had the ephod,
Hata makuhani walikuwa na ephod, yale mavazi maalum.
the cap and the gown.
Haleluya. Ndio tulichofundishwa, wanafundishwa kule wakiwa watumishi,
And they wore 12 jewels as a breastplate,
na vitu fulani wanavaa kwa kuonesha,
which represented the 12 tribes of Israel.
kuwakilisha mataifa 12, makabila 12 ya Waisraeli.
It's times that I have a robe on.
Kuna wakati mwingine
But now, even in America, there's some, they dress down, come as you are.
huwa tunavaa labda nguo za robe. Saa nyingine wanavaa kule Marekani, wanavaa kama kawaida tu, wanaenda mahali popote.
And in the process of people coming as they are,
Wanaambia watu waje kama walivyo.
women showing their Wearing dresses above their knee.
Wanawake wamevaa sketi juu ya magoti.
Some effeminate men has came in
Wanaume wamevaa manywele marefu kama wanawake,
where those that are effeminate or the man acting like a woman or portraying a woman is an abomination unto God.
wanaenenda kama wanawake, na tumeshaambiwa ni machukizo mbele za Bwana.
1 Corinthians, the 6th chapter, say they have no inheritance in the kingdom of God.
Wakorintho wa kwanza sura ya 6, wameambiwa hawana urithi katika ufalme wa mbinguni.
I believe it's Leviticus 18 and 22.
Ninaamini Walawi, naamini 18:22.
A man laying with another man as a woman is an abomination.
Mwanaume kuenenda na mwanaume kama mwanamke ni machukizo mbele za Bwana.
You want to find it in the New Testament?
Ukitaka kupata kwenye Agano Jipya
Mark your Bible for Romans, the first chapter.
uje usome Warumi 8,
Men being with men.
wanaume kuwa na wanaume,
Working that which is unseemly.
kuenenda yale yasiyostahili,
Leaving the natural use of the woman.
kuacha matumizi ya asili ya mwanamke,
Burning in their lust.
kuwaka tamaa wao wenyewe kwa wenyewe.
God didn't make us that way.
Bwana alikutuumba kwa jinsi hiyo.
It's the lust of the flesh.
Ni tamaa ya mwili, ni kiburi cha maisha kinawaletea watu matatizo.
It's the pride of life that get people in trouble. Well, I'm a grown man.
Oh, mimi mtu mzima.
And same thing with the women.
Na wanawake hivyo hivyo.
This stuff goes on today, but it will not go on in the house of God.
Mambo yanaendelea siku za leo, lakini tunashukuru Mungu katika nyumba takatifu hayaendelei mambo hayo.
Hallelujah.
Japo kuna baadhi ya nyumba za Mungu yanaendelea, kuna makanisa ya hivyo.
You got to set everything in order.
Haleluya.
You're not going to live that lifestyle, and I'm not going to do an Eli to allow it.
Nimeamua sitaishi maisha hii hayo na sitakuwa kama Eli nikanyamaza. Haleluya.
God killed Eli's sons.
Bwana aliua watoto wa Eli.
God took the priesthood away from Eli because he will not stand on God's word of holiness becoming his house.
Alimnyang'anya Eli utumishi wa Mungu kwa sababu ya kusimamia neno la Bwana kuhusiana na utakatifu wa nyumba yake. Watumishi wa Mungu wana hatari.
And we got sons and we got daughters that we won't chastise, that we won't tell them, thus says the Lord, but we don't want to offend them.
Tuna mabinti zetu na vijana wetu, watu wanaogopa watumishi wa Mungu wengine kuwaonya. Haleluya.
God said that blood will be a requirement of you.
Tusiwakwaze. Bwana anasema mtumishi wa jinsi hiyo atadaiwa damu ya watoto wake.
If you do not tell them, that blood is on your hand.
Kama unanyamazia watoto wako, damu yao utadaiwa. Haleluya.
And it came a time that the Lord said concerning Eli,
Ulifika wakati kuhusiana na Eli
that when he was taken out of the priesthood, there would be a time that he'd be thinking about, I wish I was in the priesthood, even just to get a piece of bread.
aliponyang'anywa ukuhani ule, itafika wakati atatamani angalau ningekuwa mtumishi wa Mungu ningepata kipande cha mkate.
Aaron take earrings to make a gold calf come out of the ground.
Haruni alichukua vito vile kutengeneza yule nani ndama wa kuabudu.
God rebuked him for it.
Bwana alimkemea kwa hilo.
God brought him up before the congregation,
Bwana alimpeleka mbele ya watu wa Mungu.
and he was on the mount.
Alikuwa kwenye mlima ule.
They took his holy garments off of him and put it on Aaron's son.
Walimnyang'anya mavazi ya kikuhani, wakamwekea mwanaye, na alimwambia atafia pale, na kweli alikufa kule.
If I don't do right before God, God will raise up one of these children to take my place.
Nisipofanya sawasawa mbele za Mungu, Mungu atainua mojawapo hawa watoto.
If I don't praise God, he'll make the very rocks cry out and praise him.
Nisipomsifu Bwana atasababisha mawe ya msifu kwa niaba yangu.
Hosanna in the highest.
Hosana.
Hallelujah, Jesus.
Haleluya.
God is concerned about the doctrine.
Bwana anatahadharisha mafundisho.
God is concerned about who we say he is
Bwana anatutahadharisha, tunasema yeye ni nani
and where we're going to find him.
na wapi tutampata yeye Bwana Yesu.
The New Testament in his blood.
Agano Jipya katika damu yake.
I'm almost done, Pastor.
Karibu nimemalizia, naomba dakika chache.
I have a few more minutes. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
When you turn your Bibles to Mark,
Tuelekeza Biblia zetu katika kitabu cha Marko.
it talks about the Great Commission.
Inazungumzia jukumu tulilopewa.
Mark 16:15.
Marko 16:15.
And then I'm going to expound and be quick. I'm going to preach a little quicker
Nitahubiri kwa haraka zaidi kwa sababu muda umeenda.
for time's sake.
Haleluya.
But this is instruction that we all need.
Haya ni maelekezo ambayo yote tumepewa.
When it comes to the service of the Lord, we have to show up.
Haleluya. Pia katika kumtumikia Bwana sisi wote inabidi kila mtu asimame nafasi yake.
Hallelujah!
Haleluya.
Hallelujah!
Haleluya.
Thank you, Jesus. We read Mark 16:15.
Marko 16 mstari wa 15, ninasoma katika jina la Bwana. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Go out in all the world.
Tumeambiwa twende ulimwenguni.
Do you see the word preach?
Ukiona kuhubiri,
Huh?
Do I hear a sound?
Ninasikia sawa? Tunaona neno kuhusu kuhubiri.
Do you see the word preach in Mark 16:15, where he said, go out in all the world and preach the gospel to every creature?
Tunaona neno hapo linasema kuhubiri kwenye mstari wa 15. Tunaona hilo neno, amen.
Can I get an amen?
Tunaliona hilo neno.
Do you see it, people of God?
Je, watu wa Mungu mnaliona hilo neno?
Preach it. I said that earlier.
Tumeambiwa tuhubiri. Nimesema hapo awali,
You don't have to be a pastor to be a preacher.
sio lazima uwe mchungaji kuhubiri injili kwa watu huko nje.
All you got to do is be saved.
Unatakiwa tu uwe umeokoka sawa sawa. Hicho tu.
I don't need a cardinal
Sihitaji eti ukardinali
or 100 cardinals to go in a room to claim me a saint.
au eti makardinali sijui 1000 waamue mimi ndio mtakatifu. Hapana.
All I have to do is be born again.
Natakiwa tu nizaliwe mara ya pili sawa sawa.
Hallelujah.
Haleluya. Nitaitwa mtakatifu.
Saints of the Most High God.
Watakatifu wa Mungu aliye hai.
You have an inheritance among them that are sanctified.
Tuna urithi katika wale waliokombolewa.
God your Father. You have an inheritance.
Mungu Baba. Tuna urithi, tuna haki
You have a right being heirs with Christ as sons and daughters.
tukiwa warithi pamoja na Kristo kama mabinti na vijana wa Yesu.
Read Mark 16:16 and 7 to 18.
Marko 16:16. Nitasoma 16 mpaka 18 katika jina la Bwana. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya.
Anybody,
Mtu yoyote
he that believeth and is baptized shall be saved.
anayeamini na kubatizwa ataokoka.
He that believes not,
Asiyeamini
damnation.
hukumu.
Damnation.
Hukumu.
You say, well, that's hard.
Unasema hiyo mbona ngumu sana?
That's hard. That's God.
Hiyo ni katili. Huyo ndio Mungu amesema hivyo.
Who am I to question God?
Mimi ni nani mpaka nimbishie Bwana?
Thank God for Jesus who made laid the foundation.
Asante sana kwa Bwana Yesu aliyetupa msingi.
Thank God for Jesus who opened up the way.
Asante sana kwa Bwana Yesu aliyefungua njia.
Thank God, thank God he made a way.
Asante Yesu.
Water and spirit to enter the kingdom of God.
Ametengeneza njia. Maji na Roho kuingia kwenye ufalme wa mbinguni.
Romans 8:9.
Warumi 8:9.
Any man not having the Spirit of Christ
Mwanadamu yeyote yule asiye na Roho wa Mungu, Roho wa Kristo sio wake.
is none of his. It's the word of God.
Hilo ni neno la Mungu.
Romans 8:9.
Warumi 8:9.
Am I right, Pastor?
Ninasema ni sawa hiyo, nasema hiyo mtumishi wa Mungu.
If you're not of the Lord,
Kama wewe sio wa Bwana, huna roho wa Bwana.
if you don't have the Spirit of Christ, you're not in here.
Kama wewe huna roho wa Kristo, wewe sio wake.
I don't care how many good works you do.
Haijalishi kazi njema unazozifanya ngapi, haijalishi umewapa watu wangapi sadaka zako, haijalishi umetoa sadaka kiasi gani kwenye kanisa,
I don't care how many people you gave to. I don't care how much offering you gave to the church. We all must go before the throne of God, and we got to go being born again of the water.
kila mmoja ataenda mbele ya kiti cha hukumu.
God got a way you can't go over.
Bwana ana njia, hatuwezi kuipita kwa juu wala kupita kwa chini, hatuwezi kuizunguka.
You can't go under. You can't go around. He said you got to come in at the door.
Amesema inabidi tupitie katika mlango.
If you come any other way, you come as a thief and a robber.
Ukija njia nyingine yote, unakuja kama mwizi na mnyang'anyi.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And 16 it says, 17. Sign, and these signs shall follow them which believe. We that believe, this is the power that I was telling you about earlier.
Haya ndio mamlaka tuliyopewa, mstari wa 17 unazungumzia katika jina lake, kwa jina lake.
In my name. He said, in my name. Who name?
Jina la nani?
Who's talking here?
Nani anazungumza hapa?
Jesus is talking.
Ni Bwana Yesu ndio anaongea.
Jesus is giving instruction to his people.
Bwana Yesu anatoa maelekezo.
Well, I say to one, Jesus said, I say to all.
Alichosema kwa mmoja amesema kwetu sote.
Do you see in the scripture where it says, in my name shall they cast out devils.
Tunaona kwenye maandiko amesema kwa jina lake watatoa mapepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka,
They shall speak with new tongues. They shall take up serpents. And if they drink anything deadly,
hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa.
it shall not hurt them. They shall lay hands on the sick, and they shall recover.
Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Hallelujah.
Haleluya.
Then after that, he was received up into heaven.
Baada ya hapo alichukuliwa akaenda mbinguni.
And verse 20 it said, and they went forth and preached everywhere, the Lord working with them And confirming work or the word with signs, hallelujah, follow. Amen. Read that, please.
Nao mstari wa 20 katika jina la Bwana, nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nao.
Verse 20. The Holy Spirit of God.
Roho Mtakatifu wa Mungu, haleluya.
Amen. I identify as the Holy Ghost.
Sisi tunamuita Holy Ghost, Roho Mtakatifu.
Why? Because on the day of Pentecost,
Kwani siku ile ya Pentekoste
repentance and being baptized in Jesus' name, receiving the gift of the Holy Ghost.
walipotubu na kubatizwa kwa jina la Yesu, Bwana Yesu alisema, Agano Jipya,
Jesus said, New Testament, the Comforter,
yaani mfariji ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye ni Roho Mtakatifu atatuongoza katika yote,
which is the Holy Ghost, which is the Holy Ghost, will lead you and guide you in all truth. And not speak what those things what man tells you.
na sio kusema ambayo watu wanasema,
But Jesus said, you're going to speak what I tell you.
bali Bwana Yesu anasema tutasema anayosema yeye, aliyosema yeye, atakayotuambia.
The foundation of God stands assured.
Msingi ni uko imara kabisa.
God knows them that are his.
Bwana Yesu anajua wale wa kwake ni wakina nani.
That's why I said we can't fake it to make it.
Ndicho maana huwa anasema hatuwezi kufake it kuingia mbinguni, inabidi tuwe wa kweli.
We got to be real. Because many have a form of godliness, but deny the power thereof.
Wengi wana mfano wa kuwa na Mungu, bali wanakataa mamlaka yake.
The word of God says, turn away from me, people that fake.
Neno la Mungu linasema tujitenganishe nao, inabidi tuwe wa kweli.
We got to be real. Salvation is real.
Wokovu ni wa kweli, kumtumikia Mungu ni kweli.
Serving God is real. People being lost and souls being lost is real.
Watu na nafsi zinaangamia kabisa, zinaangamia.
When we were down and out, and we needed forgiveness for our sins, when we needed the Lord to make a way for us, hallelujah, our situation is real.
Sisi wenyewe tulipohitaji msamaha kwa Mungu, tulipohitaji Bwana atutengenezee njia,
Why it got to be just us?
tulipitia. Kwa nini tu tujiachie sisi wenyewe, tusiwajali watu wengine?
Why it just got to be me?
Kwa nini tusiwajali watu wengine?
If my people that are called by my name shall humble themselves and seek my face and pray and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, and I will heal their land, and I will heal their soul, saith the Lord.
Iwapo watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kutafuta uso wangu na kuomba na kugeuka kutokana kwa njia zao za uovu, ndipo nitawasikia kutoka mbinguni, nitaponya nchi yao, nitaponya nafsi zao, magonjwa yao, alisema Bwana kwenye neno lake.
There's a condition there.
Kuna masharti hapo.
And we will humble ourselves, and we will seek him, and we will turn from our wicked ways.
Kujinyenyekeza, kumtafuta, kugeuka kutoka kwenye njia zetu za uovu, ndipo atatusikia.
Then God will hear. His eyes are on the righteous, and his ears are always attentive to our prayer.
Macho yake yako kwa wenye haki, na masikio yake huwa makini kusikia maombi yao, bali waovu huwa ana ghadhabu nao siku zote.
But the wicked he's mad with every day. Hallelujah.
Haleluya.
I know what I'm saying is true.
Najua ninachosema ni kweli.
I say these things. He said, I'll be a good minister of Jesus Christ if I bring it to your remembrance.
Nitakuwa mtumishi wa Mungu niliye sahihi iwapo nitakumbusha mambo haya.
If I warn the people. I want to sleep good at night, knowing that I did the will of the Lord.
Leo nitalala usiku kwa amani, nikijua kwamba nimefanya mapenzi ya Bwana. Amen.
That I did what did, like I was like, hallelujah, like Paul on the Damascus Road.
Nimefanya kile Bwana alichonituma. Kama Paulo kwenye ile barabara ya Dameski,
Who art thou, Lord? I am Jesus, whom thou persecute.
ni nani wewe? Akasema mimi ni Yesu unayenisulubu, unayenitesa.
It's hard to kick against the prick.
Ni vigumu kwamba unapenda nifanye nini?
What is it that you have me to do, Lord?
Aliuliza.
I want to be like Samuel
Nataka kuwa Samuel, kama Samuel aliposikia sauti ya Bwana akasema, mtumishi wako niko hapa, mtumishi wako anasikiliza.
when he heard the voice of the Lord. Thy servant here. What is it that you want me to do?
Haleluya.
Many are called, but few are chosen.
Wengi wameitwa bali wachache.
Pray for more laborers in the church.
Haleluya.
And in Acts 1:8, it says, the Lord said, but ye shall receive power after that the Holy Ghost shall come upon you.
Tuombee wafanyikazi waongezeke kwenye kazi ya Mungu. Alisema Mungu kwenye neno lake tutapokea nguvu ambayo ni Roho Mtakatifu.
And ye shall be my witnesses in Jerusalem, hallelujah, Judea and Samaria, and the uttermost parts of the earth.
Tutakuwa mashahidi wake Yerusalemu, Judea na Samaria na sehemu vipande nyingi za ulimwengu.
The Lord said in John 15 and 16,
Bwana alisema katika Yohana 15:16,
hallelujah, ye have not chosen me, but I have chosen you.
hatukumchagua yeye bali yeye ametuchagua sisi.
And I have ordained you that you should go and bring forth fruit, and that your fruit should remain.
Na ametuita, ametuweka wakfu kwamba tutaenda tuende tukazae matunda, na matunda hayo yakakae, yakakae yenyewe, yakakae, yakadumu.
That whatsoever ye shall ask of the Father in my name.
Chochote tutakachomuomba Baba kwa jina lake Yesu.
What's his name? Jesus.
Jina lake ni nani? Yesu.
The name of the Father. His name is Jesus.
Jina la Baba ni Yesu.
Glorify thy name, O Father.
He said, I glorify thy name as I did it in the beginning, as I've done before.
Akasema tukuze jina lako, akamwambia nimelitukuza na nitalitukuza tena.
God making himself twain,
Bwana alijigawanya mara mbili
reconciling the world unto himself.
akipatanisha ulimwengu na yeye.
Hallelujah.
Haleluya.
There was no one in heaven, no one on earth that could do what he did on Calvary.
Kulikuwa hakuna mbinguni, hakuna duniani anaweza kufanya kile ambacho Bwana Yesu amefanya msalabani isipokuwa Bwana Yesu pekee yake.
And as he told Pilate, you have no power over me. I have many times, I can lay down my life as many times as I see fit. I can have 12 legions of angels come.
Alimwambia Pilato, huna mamlaka juu yangu, ninaweka mimi mwenyewe naweka chini maisha yangu, nina majeshi ya malaika ya kuja kunipigania, lakini nimechagua sio mapenzi yangu bali mapenzi ya Mungu aliye Baba aliye mbinguni.
My Father can send 12 legions of angels to fight for me. But I choose not my will, but thy will be done. God is concerned about the doctrine.
Bwana anajali sana kuhusu mafundisho tunaweka masikioni metu.
God is concerned about who we say he is.
Ni nani yeye tunasema yeye ni nani?
Hallelujah.
Haleluya.
There are some that in Galatians 1:6, he said, I marvel that concerning the law,
Kuna baadhi katika Wagalatia 1:6 anashangaa kuhusu sheria,
that so many of you are moved, hallelujah, that are moved from him that called you into grace, the grace of Christ, unto another gospel.
yaani kwamba wengi wameondoka kwenye neema wanaingia kwenye sheria, wanafuata injili na mafundisho mengine.
There's a lot of people got a whole lot of doctrines, a whole lot of good news out here that's not of Christ.
Watu wengi wana mafundisho mbalimbali, una taarifa, yaani habari njema za kila aina, haleluya, ambazo sio za Kristo.
And we're not going to go international.
Hatutaingia mambo ya international.
Because a lot of times going international is like, hey, you believe in Buddha, you believe in Allah, you believe in, hey, it's the same God.
Ukisema uende international unamwamini Buddha, yaani mambo miungu mingine tu.
No, it's not.
Mungu mmoja? Hapana, sio Mungu mmoja.
He said, I'm the Lord thy God. I'm God Almighty by myself.
Anasema ni Mungu, mimi ni Mungu mwenyewe, hakuna mwingine isipokuwa mimi.
We have to be careful.
Inabidi tuwe waangalifu sana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And he said, I marvel. He wrote the church of Galatia that you moved to leave the grace of God to another gospel.
Aliwaambia Wagalatia, anashangaa kwamba wameondoka kwenye neema kuhusiana na mafundisho ya Injili.
He said, there's some, in verse 7, he said, there'll be some that will pervert the gospel and will trouble you in Christ Jesus.
Mstari wa 7. Alisema kuna wengine watakachakachua Injili kabisa na kusumbua kwenye kanisa la watakatifu.
These false preachers, these false teachers, these false apostles, prophesy, prophesy.
Yaani wao wana walimu wa uongo, manabii wa uongo, wanaosema I prophesy, yaani unabii wa uongo.
It's showtime.
Wanaona ni saa ya maonyesho.
Instead of show up and be real, it's showtime.
Badala ya kuja kufanya kazi ya Mungu, wanafanya saa ya maonyesho.
I don't see the misery of somebody going through pain and suffering
Sioni faida mtu anayeteseka na mapepo, anateseka na mateso, kama ni muda wa kuentertain watu.
as entertainment.
Watu waje kuongeza maview kwenye mitandao. Haleluya. Ni sio kitu sahihi.
But the Lord kicked them, the money changers. He turned over the table. He beat them out of the house of God.
Bwana alienda aliangusha wale waliokuwa na mameza, wanafanya biashara kwenye nyumba ya Mungu.
He said, it is written, my house is a house of prayer.
Anasema nyumba ya maombi.
But many have made it a den of thieves and a merchandise.
Wengi wanaigeuza kuwa ni nyumba ya biashara. Mungu atusaidie.
You got to be careful.
Tuwe waangalifu.
When much is given, much is required.
Anashukuru Mungu hilo aliendelee mahali hapa. Haleluya.
And the man of God said in Galatians 1:8, but though we or an angel from heaven preach any other gospel unto you than that which we have preached unto you, let him be accursed.
Mtumishi wa Mungu akasema Wagalatia 1:8, iwapo sisi, ijapokuwa sisi au malaika kutoka mbinguni akihubiri injili tofauti na hii kwenu nyinyi, zaidi ya kile ambacho tumeachiwa na Bwana Yesu tumewafundisha, huyo mtu na alaaniwe.
There's no blessing in these other doctrines that are out here.
Hakuna baraka kwenye mafundisho mengine tofauti na hii neno la Mungu.
The man of God said it's a curse.
Mtumishi wa Mungu amesema kwenye neno lake ni laana.
Anything other than the good news of Jesus Christ.
Yaani tunatakiwa kuhubiri habari njema kwa Yesu Kristo.
Anything other than the New Testament and his blood.
Yaani kuna habari njema katika Injili ya Yesu Kristo, Agano Jipya.
Verse 9, as we said before,
Kama alivyosema awali,
so we now say again, if any man preach any other gospel unto you that ye have received, let him be accursed.
wanasema tena, iwapo mtu yeyote akihubiri injili yoyote tofauti na ile mliyoipokea, huyo mtu na alaaniwe.
He said it twice.
Alisema mara mbili.
He said, for do I now persuade men or God?
Akasema, je, ninashawishiwa na wanadamu au na Mungu?
Or do I seek to please men?
Au natafuta kufurahisha wanadamu?
For if I yet please men, I should not be the servant of Christ.
Iwapo ninafurahisha wanadamu, sistahili kumtumikia Bwana.
We got a lot of man pleasers out there.
Kuna
Rubbing shoulders with one another.
Kuna wengi wanataka umaarufu na watu maarufu wenye uwezo, watu wazima.
God wants us to have true fellowship with one another.
Bwana anasema tuwe na ushirika wa kweli sisi wenyewe kwa wenyewe, mtakatifu, ushirika mtakatifu, sio watu maarufu ambao hawafai utakatifu.
Holy fellowship with one another. Money exchanging in various places of worship out here in God's house, exchanging money.
Nyumba utakuta hizo nchi za nje, yani wanafanya huduma za kupokezana tu sadaka na wanaweka kiwango.
It should not be, but it goes on. The Bible talks about false brethren coming in unaware to overthrow the faithful men.
Biblia imekataa. Inasema, Biblia imesema kuhusu wale waongo wanaoingia kwenye watu wa Mungu, kwenye injili ya Yesu, wanaleta mambo ya uongo.
The Bible, the New Testament talks about people, preachers have for preaching the Luther.
Unaona kuna watumishi wa Mungu wanafuata pesa.
The Bible, the New Testament says in Revelation 21:8 that all liars,
Biblia imesema Agano Jipya na Ufunuo wa Yohana 21:8, waongo, yaani hao manabii wa uongo, walimu wa uongo,
false apostles, prophets, and so forth, going to have their share in the lake of fire that burneth with brimstone,
wana sehemu yao kwenye ziwa la moto na kiberiti, ambayo ni kifo cha pili.
which is the second death. Can a man die twice? Yes.
Mwanadamu atakufa mara ya pili, ndiyo moto wa milele kwa manabii wa uongo, walimu wa uongo.
Hellfire for the false prophet, false apostle. It's written in God's word, but God is concerned.
Imeandikwa kwenye neno lake. Bwana anajali
How much of the New Testament do you know?
kiasi gani cha Agano Jipya tunafahamu kama watakatifu.
Take heed to the doctrine.
Tuwe makini sana, tuzingatie mafundisho.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus said, the Word of God said, the Word of God said by the apostle, Apostle Paul, whose damnation is just.
Bwana Yesu alisema, neno lake alisema kwa mitume wake, mtumishi Paulo akasema, yani hukumu yao ni ya haki, yani ni haki kabisa, wanaistahili watu wanaokiuka neno lake.
It's only right. When people defy God, when people defy his word, when people lean to their own understanding and do their own thing,
Watu wanaamua kufanya tu mambo yao, wanaona inawafaa.
who am I to question God?
Mimi sio ni nani ni kumbishia Mungu.
But it's my duty, I must obey. As Christians, we must obey.
Kama Kristo tunapaswa kutii.
He said, if you love me, keep my commandments.
Amesema tukimpenda tutii amri zake.
Whose damnation is just.
Akasema ambayo hukumu yao ni haki,
For they will not believe the love of the truth, that they might be saved.
kwa maana wakuamini neno la Bwana ili waokolewe.
And for this cause, God gives strong delusion
Kwa sababu hii Bwana akawaacha katika ukengeufu wao, waishi uongo badala ya kweli.
that you believe a lie than the truth. What? God will put a strong delusion on me because to do what?
Bwana ataleta kuchanganyikiwa kwa wale ambao hawataki kusikia neno lake.
To believe a lie?
Haleluya.
God put an evil spirit on Saul.
Unajua Bwana aliweka roho mbovu mbaya kwa Sauli, hakuwa na amani.
And the only time he got some peace is when David came and played the song.
Alipata amani Daudi alipokuja akamchezea kile kinanda.
He said, I kill him and I make him alive.
Bwana yeye anasema yeye ndo anaua na anaweka hai.
But I could be like Job.
Lakini naweza nikawa kama Ayubu, japo ananitesa, nateseka, lakini nitamsifu.
Though he slay me, yet will I trust in him. The Lord giveth, the Lord taketh away.
Bwana atoa,
Blessed be the name of the Lord. I will not curse God.
Bwana atoa na ananiakua. Asifiwe kwa sifa ziende kwa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
In the spirit of Antichrist, I'm going to wrap it up.
Nitamalizia na kusema huyu roho wa mpinga Kristo siku za mwisho yupo, ameshaanza katika jina la Yesu.
There's a spirit of Antichrist in it. If you read 1 John 2:22, it says, 1 John 2:22, there's a spirit of Antichrist among us.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:22. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:22. Kuna roho wa mpinga Kristo tayari ameshakuja duniani.
Earlier I said, try the spirit by the spirit to see if it be of God.
Tumeambiwa tupambanue roho tuone kama zinatokana na Bwana.
The prophet is subject to the prophet.
Unaona, nabii anatambulikana na nabii wa Bwana.
When you speak the word of God, you speak in life.
Tunaposema neno la Bwana tunazungumza uzima.
I talk about damnation, the warning, but it's God's will that none perish,
Ujue tumesema ndio hukumu ni haki yao wanaokengeuka, lakini Bwana hapendi waangamie.
but that all may live, that all may come to the knowledge of the truth.
Haleluya.
That's God's will, that you live.
Ni mapenzi ya Bwana kila mtu aokolewe, awe na uzima wa milele.
Hallelujah.
Haleluya.
That God, it's God's will that you may have life and have it more abundant.
Ni mapenzi ya Mungu tukawe na uzima, tena uzima wa tukajawe nao tele.
Hallelujah.
Haleluya.
What is 1 John 2:22 and 23? Read that please.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:22 na 23. Ni nani aliye muongo? Nasoma katika jina la Bwana. Ni nani aliye muongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo? Huyo ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana. Kila amkanaye Mwana anaye Baba, amkirie Mwana anaye Baba pia.
The word of God can't be no clearer than that.
Neno la Mungu haliwezi kuwa wazi zaidi ya hapo.
Who is a liar?
Nani ambaye ni mwongo?
A liar is somebody that said that Jesus is not the Christ, he's not the Messiah, he's not God.
Yule anayekataa kwamba Yesu sio Kristo, kwamba sio Mungu, huyo ndiye mwongo.
That's a liar. The word of God speaks plain.
Neno la Mungu limeweka wazi,
It's so plain that a fool should not err therein.
yaani ni wazi, hata mtu ambaye hata hana akili vizuri atalielewa.
The way of a transgressor, the way of a transgressor is hard.
Njia ya mkosaji huwa ni ngumu,
But God will make your path and make things easy for you.
lakini Mungu amefanya ikawe rahisi kwao.
Who is a liar? He that denieth the hallelujah that Jesus is the Christ. He that is an antichrist that denies the Father and the Son.
Yule ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana.
Whosoever denies the Son, the same hath not the Father.
Amen.
Amen.
Amen. Kila mkanaye Mwana anaye Baba.
Read John. Go to John 4:1.
Tena Yohana Mtakatifu 4:1.
Thank you, Jesus. Hallelujah. John 1:1, 1 John 4 and 2. I'm sorry. 1 John 4 and 2.
1 John 4:2.
4 and 2, and read verse 3 too.
Nasoma katika jina la Bwana. Katika hili mwamjua Roho wa Mungu. Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuwa katika mwili yatokana na Mungu, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu.
You got to show up.
Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja, na sasa imekwisha kuwako duniani.
Hallelujah. You got to call a spade a spade.
Inabidi tuite kitu wazi kama kilivyo.
Devil out there, that's hallelujah. This verse here, it says, hereby know the Spirit of God. Know it.
Haleluya. Yaani
I told you about the difference between flesh and spirit.
nilisema tofauti kati ya mwili na roho.
The man of God is saying, John is saying, know the Spirit of God.
Yohana hapa anasema kumjua Roho wa Mungu.
Every spirit that confesses Jesus is come in the flesh is of God. Amen.
Kila roho inayokiri kwamba Yesu ni Kristo inatokana na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
We're people of faith. We're the children of Abraham.
Sisi ni watu wa imani. Ninyi ni uzao wa Ibrahimu.
Hallelujah.
Haleluya.
It was counted as righteousness.
Ambaye alihesabiwa haki katika imani yake katika Mungu.
It's faith in God.
Haleluya.
The just shall live by faith.
Mwenye haki ataishi kwa imani.
And every spirit, it says, and every spirit that confess not that Jesus Christ is come in the flesh is not of God, and is a spirit of Antichrist.
Haleluya. Kila roho isiyomkiri Yesu kuwa Kristo ni mpinga Kristo.
Jesus had enemies, you got enemies.
Bwana Yesu ana maadui na wewe pia una maadui.
They call him Beelzebub.
Walimuita Beelzebub,
The same priest, the scribe, Pharisees, that's supposed to be preaching to God's people, minding the temple, doing those things which are holy.
Wafarisayo wanaopaswa kuwahubiria watu wa Mungu, wakitunza hekalu la Bwana.
They looked for something out of his mouth to accuse him.
Walitafuta cha kumshtaki yeye Yesu.
Yeah, you have enemies too.
Sisi ujue tuna maadui pia, hata wewe una maadui pia.
Oh, I love Jesus. Oh, everything is all right.
Ah, nampenda Yesu, kila kitu kiko sawa, niko sawa.
Ah, I'm fine. I'm doing okay. No, you're not fine.
Hapana, hauko salama.
That's why Jesus said, watch as well as pray.
Siku za mwisho. Ndiyo maana tumeambiwa tuwe tukeshe na kuomba muda wote.
You got to know them that are in Christ Jesus.
Inabidi wajue ni nani wao katika Yesu kweli na ambao wasio.
And that's why we admonish one another in love.
Ndio maana tunapeana moyo katika Bwana kwa upendo.
We know each other by our works. There's an administration in the body of Christ,
Tunajuana kwa sababu ya kazi zetu katika Kristo. Kuna uongozi mwema katika mwili wa Kristo.
but the same Spirit.
Roho ni mmoja.
Everybody got different jobs, but we all baptized into the same Spirit,
Kila mtu ana majukumu tofauti, lakini wote tumebatizwa kwa Roho mmoja, tukiwa katika mwili wa Kristo.
being in the body of Christ. Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So the spirit of Antichrist, it says now already is in the world.
Roho mpinga Kristo tayari ameshaingia ulimwenguni.
There's one Lord.
Kuna Mungu Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, juu ya wote, kupitia yote, ndani ya wote.
There's one faith. There's one baptism. There's one God above all, through all, and in you all. I beseech you by the mercies of God.
Nawasihi kwa rehema za Bwana, ninawasihi kwa rehema za Bwana, kabidhi miili yetu dhabihu iliyo safi mbele za Bwana, kwa Mungu,
I beg you by the mercies of God to present your body a living sacrifice, holy and acceptable unto God, which is your reasonable service.
ambayo ni dhabihu inayokubalika,
It's only right. It's your reasonable service.
ndiyo ibada iliyo njema.
And be not conformed to this world.
Na tusiambatanishe na ulimwengu huu.
If you love of the world, the Father is not with you.
Ukipenda ulimwengu, Baba yupo na wewe.
We're going to be sanctified. We're going to be set aside.
Inapaswa tutengwe, tuwekwe wakfu.
You love the world, you don't have the Father.
Ukipenda ulimwengu, Hauna Baba,
You don't have Jesus.
hauna Yesu.
Because you're going to love the world. Jesus said, choose ye this day whom you serve.
Bwana Yesu alisema tuchague leo hii ni nani tutamtumikia.
You can't serve two gods.
Hatuwezi kutumikia miungu miwili.
You're going to love one and hate the other.
Tunapenda mmoja na kuchukia mwingine.
You can't serve God and mammon.
Hatuwezi kumtumikia Mungu na mama.
Mammon is money.
Mammon ni mali, pesa.
Huh?
Haleluya.
The love of money is the root of all evil.
Kupenda pesa ndio chanzo cha uovu wote.
But people trying to buy salvation with it.
Watu wanajaribu hata kununua wokovu.
And Peter had to tell that witch down there in the 8th chapter of Acts, when he went down to Samaria, hallelujah, to see whether they would receive the Holy Ghost because they were baptized in Jesus' name when Philip was there.
Petro alijaribu kumwambia yule mchawi kwenye sura ya 8 ya Matendo ya Mitume, walienda Samaria kujaribu kuona wapokee Roho Mtakatifu, maana alikuwa amebatizwa. Haleluya.
And this one wanted to buy the Holy Ghost.
Kuna mchawi mmoja kule alikuwa anajaribu wamuuzie Roho Mtakatifu
I want to give you money that when I lay hands on people that they will receive the Holy Ghost.
ili akiwekea watu mikono waweze kuponywa.
Your money perish with you.
Wakamwambia pesa yako naiangamia na wewe.
That you think that you will buy the precious gift of the Holy Ghost.
Ukadhania kwamba utaweza kununua Roho Mtakatifu.
You better pray that God have mercy on you, Peter said.
Akaambiwa omba Mungu akuonee rehema.
You know what he said?
Unajua tusema yule mchawi, hebu niombee.
Hey, you pray for me.
Yaani mtu aliyekuwa ameangamia kabisa.
We all have to pray and answer for what we say and do in this Bible.
Wote tunapaswa tuelewe kwamba tutajibu kwa kile tunachosema.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
God has chosen you.
Bwana amekuchagua.
2 Timothy 2:4.
Haleluya.
No man entangle himself in the affairs of this life,
Timotheo 2. Hakuna mtu atakayehangaika na mambo ya dunia hii
that he may please him
aweze kumpendeza
who has chosen him to be a soldier.
yule aliyemchagua kuwa askari.
I'm a soldier in the army of the Lord.
Mimi ni askari katika jeshi la Bwana.
Fight the good fight of faith.
Tupigane vita vilivyo vyema kama askari wa Bwana Yesu.
Hallelujah. This common Jude 3:1.
Haleluya. Haleluya.
Jude, correction. Jude, the book of Jude, 1 and 3.
Yuda, kitabu cha Yuda 1:3.
Beloved, I want you to read that.
Wapendwa,
1 and 3 and 4.
one second.
Jude 1, 3 and 4. It said, Beloved, when I gave all diligence to write unto you, hallelujah, concerning the common salvation.
Amen.
It's well known.
Amen.
The common salvation.
Yuda 1:3.
Yes, read Jude 1, verse 3 and 4.
Nitasoma 4, 3 na 4 katika jina la Bwana. Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba mwishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao kumkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
The man of God is encouraging us to contend, to fight for the faith in God that was delivered once unto the saints.
Mtumishi wa Mungu hapa anatupa nguvu, anatupa tutia moyo tuendelee kupigana vita vilivyo vyema.
Once unto the saints.
Haleluya. Haleluya.
Huh?
Tulipewa mafundisho haya mara moja.
Fight the good fight of faith.
Tupiganie vita vilivyo, tupiganie Yesu.
Fight for Jesus. Stand on his word.
Tusimamie neno lake.
Hallelujah.
Haleluya.
But there talk about men coming in unawares.
Hapa tunaona kuna watu watakaojaribu kujiingiza katikati ya watakatifu katika dunia hii kufundisha mambo yasiyofaa.
Ungodly men to try to overthrow your faith with lasciviousness, with different sexual acts and so forth they try to bring before you.
Haleluya. Kuondoa, kuzungumza mambo yaliyo najisi mbele za watu wa Mungu katika maeneo huko tunaposikiliza mambo mengi.
That's unacceptable. I have to put that in order, or I will not go to the land of milk and honey.
Haleluya. Haleluya. Yaani inabidi tujiweke watakatifu tusije tukaikosa nchi ya maziwa na asali.
When God punished Aaron, he punished Moses too.
Mungu alipomwadhibu Haruni alimwadhibu Musa pia.
Why did he punish Moses?
Kwa nini alimwadhibu Musa?
Because he struck the rock.
Kwa maana alimpiga ule mwamba.
And the Bible said that rock was Jesus.
Na Biblia inasema mwamba ule ulikuwa ni Yesu.
The Lord told Moses,
Bwana alimwambia Musa,
you did not sanctify me before the people.
hukunitakasa mimi mbele za watu,
You did not obey what I told you to do.
hukutii nilichokuambia. Aliambiwa aongee kwenye ule mwamba, akapiga.
You strike God, there's consequences.
Ukimpiga Mungu kuna matukio.
One young man was, Hallelujah, touched the Ark of the Covenant when the priests were carrying.
Kuna kijana mmoja aligusa sanduku la agano, alikufa hapo hapo.
Instant death. Moses, all he could do was look over into the land of milk and honey.
Musa alishia tu kuiona ile nchi ya ahadi.
Noah, hallelujah, after he built the ark, the word of God said,
Nuhu baada ya kujenga safina ile, Bwana na neno la Mungu nasema Mungu ndiye alifunga ule mlango.
God closed the door. When they come to heaven, don't let God close the door on you.
Inakuja mbinguni, usikubali kuhusiana kwenda mbinguni, usikubali Mungu akakufungia mlango.
There's heaven and there's hell.
Kuna mbinguni, kuna jehanamu, kuna Yesu na kuna shetani.
There's Jesus and there's Satan. You can't serve two gods.
Huwezi kutumikia miungu miwili.
Take heed to the doctrine.
Fuatilia mafundisho kwa usahihi kabisa.
God is concerned about
Bwana anajali sana tunachofuatilia mafundisho.
where your mind is. God is concerned of what you say, who you say he is.
Bwana anajali tunasema nini kuhusiana na yeye kwa watu.
Hallelujah.
Haleluya.
Be steadfast and unmovable, always abounding in the work of the Lord.
Tuwe makini, tusimame katika kazi ya Bwana.
When you get a chance in your leisure, read Ephesians, the 4th chapter.
Ukiwa nafasi kwa muda wako, soma, repeat that one.
Hallelujah. Read Ephesians, the 4th chapter in its entirety.
Soma Waefeso sura ya 4 yote.
Hallelujah. Where it's encouraging you to walk and
Inatupa moyo kutembea
be worthy according to the job, the vocation, and where you are called.
tukastahili sawasawa na wito tulioitiwa.
Your job in Christ.
Haleluya. Wajibu wako kwa Yesu Kristo.
Your position in Christ Jesus.
Haleluya.
Amen.
Amen.
With long suffering and forbearing one another in love.
Tukivumiliana kwa upendo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. And it says in 2 Peter 1 and 2, 1 and 10.
Haleluya. Waraka wa pili wa Petro 1:10.
2 Peter 1 and 10, wherefore, rather, brother, give diligence to make your call and election sure, for in doing so you will never fall.
Haleluya. Kuhakikisha tunapotembea ili tusije tukaanguka. Haleluya. Amen.
That you don't walk as fools, but you walk as wise, redeeming the time.
Tusitembee kama waliokosa hekima, bali tutembee na watu wenye hekima tukiokoa muda.
When you get a chance, read 2 Timothy, 3rd chapter.
Waraka wa pili wa Timotheo sura ya 3.
Perilous time. For men shall be lovers of their own selves. I want you to read 2 Timothy 3 and 2.
Second Timothy, waraka wa pili wa Timotheo.
3, verse 2 through verse 5. Read that, please.
Waraka wa Timothy, Second Timothy 2.
2 Timothy chapter 3, verse 2 to 5.
Nitasoma katika jina la Bwana. Waraka wa pili wa Timotheo 3 mstari wa 2. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani na wasio safi. That is 2.
Read verse to verse 5, please.
Tasoma katika jina la Bwana mpaka 5. Wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake. Hao nao ujiepushe nao.
Amen.
Amen.
This is what we're going through today.
Haya ndio tunaopitia siku hizi za leo za mwisho.
This is why your witness and testimony is important.
Hii ndio maana ushuhuda wako ni muhimu sana siku za mwisho.
This is why your preaching is important and being a witness for Jesus.
Hii ndio maana kuhubiri kwako unapomshuhudia Yesu ni muhimu sana siku za mwisho.
Because of these perilous times and these last days and the actions of people that's going to cause them to go to hell.
Kwa maana ya haya mambo tuliyoambiwa hapa, hizi siku ni za mwisho, na matendo ya watu wanayoyafanya ambayo yatawasababisha waende jehanamu.
But God's mercy endures forever.
Maana rehema za Bwana ni za milele,
And we have to show mercy to obtain mercy.
lakini inabidi tuoneshe rehema kupata rehema, tuwahurumie watu, tuwahubirie Injili.
The Lord loves a cheerful giver.
Bwana anapenda mtoaji aliye mchangamfu.
But we got to show up in our giving and being helpers one to another.
Inabidi tuonekane katika kutoa kwetu, tukisaidiana wenyewe kwa wenyewe.
Pure religion is this:
Dini iliyo safi ni hii:
to help the, hallelujah, the widowers, the orphans, and to, hallelujah, to help the strangers.
kusaidia wajane, wa yatima, kusaidia wageni.
For remember the two greatest commandments.
Kumbuka zile amri kuu tulizopewa.
Hear, Israel.
There's one God.
Sikia Israeli, Mungu ni mmoja.
To love the Lord thy God with all thy heart, all thy mind, all thy soul, and all thy strength.
Kumpenda Mungu Bwana Mungu wetu, moyo wetu, fahamu zetu zote, nafsi zetu zote, nguvu zetu zote.
Like I said, he wants everything.
Haleluya.
He wants your all in all.
Bwana anataka tumpe yote, tujitoe kabisa kamili.
And the second is likened unto the first, to love thy neighbor as thyself.
Na ya pili sawasawa na ya kwanza, tumpende jirani yetu kama sisi wenyewe.
If your enemy hunger, feed him.
Kama adui yako akiwa na njaa, mpe chakula.
Try to forgive.
Msamehe.
Amen. Not try, forgive.
Samehe, samehe.
Amen.
Sio ujaribu, samehe kabisa.
Don't carry that weight around for years.
Usibebe mzigo huo moyoni mwako. Haleluya.
If you forgive men their trespasses, your heavenly Father will forgive you your trespasses too.
Ukisamehe, ukisamehe waliokutendea dhambi, Mungu naye atakusamehe.
In the Lord's Prayer. The Lord's Prayer.
Tunaona sala yetu na sala ya Baba yetu.
Huh? And God will heap coals of fire on their head.
Bwana ukifanya hivyo anaweka makaa ya moto juu ya vichwa vyao.
God said, vengeance is mine, I will recompense, said the Lord.
Bwana amesema kisasi ni chake, yeye ndio atalipiza.
God will fight for you.
Bwana atakupigania.
Hallelujah.
Haleluya.
And he give you back up his power.
Na ataweza kukupa, atakulinda kwa nguvu zake.
And it's written in his word, New Testament, that he will contend with them that shall trouble you.
Imeandikwa kwenye neno lake, Agano Jipya, kwamba atapambana na wale wanaokutesa, wanaokusumbua, kwa maana ni kitu cha haki kufanya hivyo.
For it's a righteous thing to do so. Paul told the Pharisee, you may beat me, O white man, but God's going to beat you.
Paulo aliwaambia Wafarisayo kwamba walikuwa wanampiga yeye, akawaambia Mungu atawapiga wao.
And they said, speak to God's high priest that way.
Akaulizwa, unaongea na kuhani mkuu kwa jinsi hiyo?
And Paul said, Apostle Paul said, I wish that he be not God's high priest.
Paulo akasema ingekuwa bora asingekuwa kuhani mkuu, maana imeandikwa,
For it is written, thou shalt not speak evil of thy ruler.
kwa maana imeandikwa hutaongea maovu juu ya kiongozi wako.
Hallelujah!
Haleluya.
Obey those that have the rule over you.
Tunapaswa kutii kwa wale wanaotuongoza kwa mamlaka.
If Elder Sims ain't right, the Bible says, well, an elder bring 2 or 3 witnesses
Kama Elder Sims hayuko sahihi, Biblia inasema walete mashahidi wawili au watatu, jaribu kurekebisha hiyo hali.
and try to reconcile the situation. If that don't work, bring it before the church.
Kama haifai, mlete mbele ya kanisa.
If that don't work, there's the door.
Kama haifai, aonyeshwe mlango.
Same thing with the lay member.
Sawa sawa na waumini wa kawaida pia hivyo hivyo.
Work it out.
Shughuli yani suluhisha.
You can't work it out?
Hamwezi kusuluhisha, njoo mbele ya kanisa.
Come before the church. Whatever the dispute is.
Tatizo lolote linalokuwa bado asikie, aelewi,
It still don't work out? A decision, God gonna make a decision through the man of God.
Biblia atafanya maamuzi kupitia mtumishi wa Mungu.
You got a problem with doing things decent and in order?
Kuna shida ya kufanya mambo kwa mpangilio, mtu hataki, basi aonyeshe mlango.
There's the door. They call it excommunication.
Inaitwa kuondolewa kwenye kanisa.
God ain't got time for no foolishness.
Bwana hana muda na upuuzi.
Elder Sims don't have time for foolishness.
Hata Elder Sims hana muda na mambo ya kipuuzi.
People got to be saved.
Inabidi kuokoa nafsi za watu.
People need help.
Watu wanahitaji msaada, wanaangamia.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And here in 1 John 2:18,
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:18 akizungumzia siku za mwisho,
talk about it being the last days. Talk about being this time of Antichrist and that there are many Antichrists,
inazungumzia kuna wapinga Kristo na watakuja wapinga Kristo kadhaa.
whereby we know that this is the last time.
Ndipo tutajua hakika hizi ni siku za mwisho.
And I want to leave this lesson with what the Lord said, and I want this to be in your heart as I walk before I walk away.
Nataka kumalizia na kile Bwana anasema, na kiwe moyoni mwako kabla sijaondoka.
I want you to turn to John
Naomba tugeukie kitabu cha Yohana
6th chapter,
sura ya 6, Yohana Mtakatifu sura ya 6 47.
47. John 6:47, and I want you to read in Swahili to 58, and that will conclude this teaching.
Nitasoma katika jina la Bwana kwa Kiswahili. Nitasoma katika jina la Bwana. Amina, amina nawaambia, yeye aaminiye yuna uzima wa milele. Mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Up to 58.
Yes, please.
Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amina amina nawaambieni, msipoula mwili wake Mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele.
Oh, taste and see that the Lord is good.
Haleluya! Hebu tuonje Bwana ni mwema.
Blessed is the man that trusts in him. That bread of life, that manna from heaven.
Abarikiwe, abarikiwe yule alaye. Haleluya!
Jesus said that if you don't eat of his flesh and drink of his blood, you have no part with him.
Bwana alisema tusipokula mwili wake na kunywa damu yake hatuna nafasi naye, hatuna sehemu naye.
The disciples that were with the 12,
Wanafunzi wa Yesu wale 12 wengine waliondoka,
they walked away. This is a hard saying.
wakasema huu ni msemi mgumu, nani anaweza kuupokea?
Who can take this? And the Lord asked the 12 that stayed, will you leave me also?
Bwana akawauliza wale 12, na nyie mtaniacha pia?
And Peter said, where are we going to go, Lord?
Petro akasema, tutaenda wapi Bwana?
Thou hast the words of eternal life.
Kwako wewe kuna maneno ya uzima.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Where are we going to go?
Tutaenda wapi?
But Jesus said, you can't do nothing
Yesu alisema hatuwezi kufanya chochote bila yeye.
without me.
Bwana Yesu ametuambia.
I can't preach it all.
Siwezi kuhubiri mambo yote.
I just pray that you take note
Ninaomba Mungu kwamba mtie makini yaliyonenwa hapa na ukumbuke Bwana anajali
and remember, God is concerned with his word being in your heart, in your mind,
neno lake likiwa limejaa ndani yetu, kwenye fahamu zetu, roho zetu.
and that word from the New Testament in his blood.
Neno katika Agano Jipya,
For on the day, hallelujah, hallelujah, Passover, he said, he took the bread, he looked up to heaven, and he blessed.
agano la damu yake. Haleluya. Leo ni siku ya Passover. Alichukua mkate ule akaubariki,
And he said, take, eat.
akasema, chukua hii mle, huu ni mwili wangu uliovunjwa kwa ajili yenu,
This is my body, which is broken for you. He said, do this in remembrance of me.
fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi.
And he took the cup and he looked up and he blessed.
Akachukua kikombe, akakiinua, akakibariki, akawapa wanafunzi wake, akasema, kunyweni, hili ni agano jipya kwa damu yangu kwa ondoleo la dhambi.
And he gave it to him. He said, drink all of it. For this is the New Testament in my blood for the remission of sin. The New Testament.
Agano Jipya.
Remember,
Tukumbuke
God is concerned with what bread you eat.
Bwana anajali mkate gani unakula.
God is concerned
Bwana anajali
of who you say he is.
nani unasema yeye ni nani.
Pray my strength in the Lord.
Niombee nguvu katika Bwana.
God bless you.
Barikiwa.